Ati umeniona nikarauka kama hiyo mbwa yako ya mafi. Sasa umekunywa unaendesha gari. Niita IC ikuchukue kwa barabara. Takataka hii. Unyang'anywe mpaka hiyo resident ya huko. Nipe namba plate hiyo gari uone sahi. Nikutrack kwenye huko. Don't joke with me. Uliza Steve vile mpelekanga speed. Takataka. Maraya.
We Jeffrey, niletee mama yako ni mfile mkundu.
Ndio mamake alikufa na makaburini, sahii anatomba na mabuu, si ndio?
Na vile Alafu niletee mama yako ni file mkundu, alafu wewe sikiza wewe mbai, Nikiingiza mboro kwa mama yako anasema Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey mwenye kwa Jebani, Jeffrey, hiyo mboro yako ni mzuri.
Mamake anatomba na mabuu, ndio maana unatumanga pesa online kwa mademu. Na mimi ule mamako mwenye alikufa chini, ona mamako sahii, mama ya huyu anaingizwa na mabuu, mama ya huyu anatomba na mabuu, mamako anatomba na mabuu, ananyonya huko chini akiwa amekufa chini.
Wewe mimi ni kichwa mbaya. Nasikia wewe unakuanga wewe nasikia unajifanya wazimu wewe mimi ni wazimu kukuliko.
Mamako alikufa sahii ananyonya huko na mabuu chini kwa kinembe yake.
Leta mama yako ni vile yeye mkundu naweka mkundu hivi na naingiza
Mamako ananyonya huko chini, anatomba kutoka nyuma ya mabuu.
na mimi niko na mboro kubwa.
Takataka. Mamako anatomba na mabuu huko chini, anachokorwa kwa udongo.
Yes. Sasa na mama yako bora mkundu, alafu anasema Jeffrey ako wapi?
Mamako anachokorwa na udongo huko chini, alikufa na anaitana na wale mabu, anaambia mabu, mabu ninyonye, ninyonye kwa mkundu.
Jeffrey, Jeffrey, alafu anaongea na Kikisii. Jeffrey, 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 Jeffrey ako wapi? Nasikia vizuri.
Mtoto wangu alienda Amerika nisaidi, nilishakufa.
Hey, hiyo mboro imeingia vizuri. Very fucking.
Mtoto alikwenda Amerika, mamangu nitombe.
Wewe umbwa hii.
Mtoto wangu alienda Amerika nikakufa. Mabu nitombe, mabu ninyonye mkundu, mabu ninyonye makitako.
Alafu sikiza, alafu
Mamako sahii ananyonywa na matako.
nachukua baba yako pia naye shida shida shida
Mamako sahii huko chini kwa udongo. Sahii mamako huko kwa udongo anaambiwa ninyonye, ninyonye huku kwa udongo.
babako mkundu yake shida
Mama yako anaambiwa ninyonye huku
Hey,
shida
mbele, ninyonye mbele.
matusi zenyu ni za watoto wadogo.
alafu wewe sasa kiasi.
Hey, mama ya mabu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hey.
But you gotta be there for yourself. I've been telling you this so many times, Kate. The world owes you nothing. You came here with nothing and you have to fight for everything. And then the worst thing ni you will leave everything behind ukienda we mwenyewe. Imagine Maribel alikuwa kwa mochari peke yake after kupiga kelele, watu wakamwambia, "Oh, we're supporting you, we are behind you." Same as Chira. Chira alikuwa pale mochari, tunatumia video mkundu wake kioshwa na brush. I'm like, what? Even the people that are washing your body the last minute, I want your respect to you of what you hold in society. We may have not seen Raila's, but we don't know how they handled his dead body while he was there. So I say one thing. For this life that you're living in, it's you, yourself, to make it what you want it to be. Don't be out there thinking that people care about you. They don't. Even the family members. Wewe unakuja hapa kulia. Do you imagine the encounters that I've encountered with friends that are mad at me because I can't come through for them, people that nimekosana now because of financial situations? And sometimes mimi hujiambia kitu moja, mimi sijiambia, do you know what I've learned for the last few months? Nimelearn kujifurahisha because I realize the world owe me nothing. And even watu nime come through for, wewe unajua Kate, you are seeing them shining out there, they're doing well for themselves. Hakuna hata mtu anarecommendingi the good deeds that you did for them. So in the struggle that you're dealing with right now, it may be a passing glance of a situation. Don't take anything to the heart. Just know that you yourself and you ni obligation yako kujitoa. Mimi I've always been advising you. Hata when people think me na you we are doing things, I was always positive in your life because I know you the potential that you have. Kuna influence.
Enigma, karibu.
Enigma, hello. Ama Enigma walisota, walitumia pesa zote kubadilisha jina, walikuja kujificha. Huyu Enigma ni Papa J.
Tunamjua. Enigma, we know you. Papa Jesse, huyu ni wewe. Unakuja hapa kuja hapa wewe ni Enigma where? Mimi nakujua, nitumie Lion ama saizi nikuchaza hata wewe. Na give me Enigmas.
Bloody fucking we
Bigi, achana na Enigma, koma.
Enigma ni mtu wa kwetu, sinamjua, si unasikia ameongea. Huyu ni brother yangu.
Hata
Jadum.
Tunamjua juu ya sauti lakini we koma, unachoma.
No, sichomi.
Sasa we Big Daddy, ni Enigma mgani ambaye ashaipanda huko alafu akamute akaongea apart from mimi? Si useme
Mimi wengi najua like
I am breaking boundaries. Sifai kuwa naongea. Nafaa kuwa na pana.
Ati you're breaking boundaries.
Acha kucheka.
Lakini this guy though.
Kwanza Enigma, Bigi anachoma, Rosa.
Ati gavana, huyu gavana TikTok ni nani?
Ah, Big, Big, Big yako fiti.
Gavana TikTok kwa you.
Do you know I'm not supposed to be talking bana. I'm supposed to be coming here, I keep quiet.
I know.
Alafu sasa hey, yeah, mimi niko hapo na
Bigi amefanya ukaongea.
Hizo ni za Simpas. Simpas watasema usiongee, usiongee, usiongee. Ati oh, we don't know you. No.
Sasa mimi si
Simpas wanasema Enigma is Enigma should not talk.
Nasikia maenigma hafai kuongea, wanafaa kunyamaza. Sasa mimi si mtu wa kunyamaza.
Ati ni Papa J. Hata Papa J mimi hiyo kitu ileteka option, but I'm like, well, I'm not fucking paying 16,000 coins. Nikuwe anonymous. I've worked for the name, I've built it for myself na niko na level yenye nataka nikifly somewhere I want to be seen.
Hebu ni mute.
Nipe hey, big daddy and all that shit. No, I enjoy that kind of sentiment kidogo. So sitaficha identity juu ya 16,000 coins. It's not happening. I swear to God, I'm not doing
Let me mute.
it. Mimi sifichi jina juu ya nini.
Yeah.
Anyway guys, wewe bwana Jennifer upande hapa ambako tu msiba.
Mama Kevo amerudi nyumbani.
Favor, kazi yako ni kupandisha watu hapa.
What's up, what's up, what's up, Big Daddy?
Oji, Oji amerequest for alone.
Guys, by the way, nani Papa J, Papa J.
What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up, Big Daddy?
Ngoja ngoja na Papa J. Papa J, tunaenda kufanya fundraising of one of our friends.
Okay.
Damaris is heading there. I'll follow her in a few minutes. So please guys, mkuje mtusaidie, huyu ni Mkenya mwenzetu and
Kabisa, kabisa.
we have to come and support our people.
Okay.
So kujeni tafadhali please. Mkuje mtusaidie ku
And by the way, Biggie, waambie ni jamaa alikuwa coach wa rugby Kenya mzee. Like he was a coach wa rugby madem Kenya vile wame hadi ile he was a coach. Yeye ndo alipeleka madem hadi
support good Cindy. Cindy, support hizo matako zako tukupeleke Shakahola. Motherfucking, unaweza support you.
kwanza alikuwa jamaa amejulikana but sasa
We damu niambie food ikiiva. Mimi nakuja kama food I swear to God. See, I'm not moving an inch.
No, me I'm heading to order your food. I hope iko ready.
Chakula ikiiva nakuja. In fact, I will bring myself there when food is ready.
Okay.
Na mi nimelewa kama motherfucking yake.
Unaona leo kila siku ni kama hata siuzi ujuma unaelekea mbua hii.
Big Daddy, King of Furubs.
Umekuwa umekuwa chairman wa walevi. Umesahau mbele, umesahau nyuma, uko katikati.
Hapana bana. Hapana, niko mbele.
Anyway, acha nimalize na baby girl. So what is the plan? Are you okay though now? Uko home?
Mm.
Uko poa though? How is after hizi ma controversial things, you still have a mental thing straight?
I'm trying.
But Kate, you have potentials. Why are you doing this to yourself though? Wewe hata kuja hata ufungue podcast, anza kudanganya watu. Danganya mademu unajua kupaka makeup. Danganya mademu unajua kuweka eyebrows. Hata uwa pimp basi, kuwa cheerleader wa kupimp mademu, unaambia ni aje niko na site hapa, unalipa 20,000 registration na kupatia bwana mzungu. I mean, mimi nikikuja Kenya sasa hivi,
Bigi, watu wanauliza kwa comment section nani anafaa kukuwa supported.
mimi nikirudi Kenya sasa hivi na kwa mkora.
Felix Moto.
Mimi guys, I thought if I go back to Kenya right now, I would even be richer because Kenya ukora ina work more than being realistic.
Body one minute. Kuku.
Na kuja Kenya naambia dem na wapatia wazungu, but you have to pay a fee. Registration fee ni 10,000. Nikikupea mzungu unanipatia 20 cash before ni connect na wewe mzungu. Wazungu wenyewe wamekuwa waizi. Wanakuja hapo watasema, Yeah. I have a mansion in Miami. I own this and that." Bora nisha kuhook up na wewe nipatie commission yangu na pesa yangu, the rest ni wewe naye. Msipoelewana, that has nothing to do with me.
You feel me, baby? Kate, you have the potential. Stop feeling sorry for yourself. I believe you can do better on your own. Mimi by the kama kuna mtu, like if there's those people that are cross paths that I know can do it for themselves, you're one of them. Like you can do it literally. Hauhitaji hizi ma shenanigans to be able to do it. Just use the small power that you have. Na wache kusimama kwa gari za waheshimiwa hivi. People think you have that. Tunafikiria uko na hiyo pesa ya waheshimiwa. Ukikuja kulia TikTok tunasema, hey, si tuliona huyu ndani ya Prado ya black, Prado kubwa ya black. Unajua Prado is a big deal in Kenya. Si kama Prado is a small deal in the US. You still got this, baby girl. Go for it. Okay? We care about you. Personally, you can always reach out. Nakupatia hiyo shilingi 2 yenye niko nayo. I'll send you my $20 yenye nilikuwa nasema sijui nilikuwa nakutumia $16 tunyonge, which you know is not true, but I don't come here to prove points.
Kitu kama hiyo Biggie aki don't get to that.
Eh? No. People used to say that. I'm just saying what they are saying, but I'm saying. Where's the Kennedy? Leo umebadilisha profile picture. Huyu ni Do you know umeenda understand kupiga story? Huyu sana alikuja hapa Seattle. Nilikuwa na I was doing a transition of my job to do Uber full time. I drove his ass, nikalala naye hoteli yake ya matakataka. Hakuna breakfast, hakuna chakula. Sasa nataka mafuta kwa gari yangu. Na nazungusha mkundu yake, anaambia nipeleke kwa mall. Sijui nipeleke wapi.
Ukutane na mimi uliwahi lala five star.
Imagine hata shilingi moja kwa nilipa. Hata fuel kwa naweka kwa gari yangu. Amefika hivi huko Europe, anaanza kuambia watu ati Big Daddy aliacha kazi the moment nilimuona. Ni kama yeye alikuwa brother ya Yesu.
Bigi, mimi sijaongea na mtu hiyo hizo vitu unatengenezanga nao nini zako. Hebu niache.
Wewe mwenyewe ulikuwa umekuja hapa umesota, umetumia ma credit card everywhere, left, right and center.
Tako yako.
Ken, my love. Woo!
Nimempeleka kwa Damaris.
Damaris, by the way, narudi na siongei na Bigi tena.
Akafikia Damaris CCTV.
I'm not talking to him.
Damaris naye hakumlipa.
I'm going to block his ass.
I think hiyo nilikuwa hasira alikuwa nayo.
No, Senken ana hasira na mimi bukoma.
Ah, alitransfer
Dama, mi
Senken, do I owe
kwa
narudi na
you
mtano.
tunaenda tu kwa mabeshte watu wawili, achana na hii nyang'au, ataniona tu kwa vio sasa.
anything? Sen, my baby, do you have any do I owe you?
Ah,
No, you don't owe me. Mimi hata wewe ni accountant
hivyo
Yeah, Big
wangu
ndio vile alisema
Daddy
nikifika hapo.
Dama akiwa huko kwako.
anataka kuweka madeni ya nini?
Hi, hi my people.
Dama, Dama, Bigi atakuwa ananiona venye Samira anaona Baby K.
No, Big Daddy, you cannot ruin our relationship. Eh, hatukome.
There is Hebu acha ni mute hapa kwa Samir na Baby K. Hapo sitaki kwa witness.
Bigi amenidharau.
Eh, mimi nikome. Na vile Bigi na vile sana ulitukanyagia Samir
Ah, ah, Dama hata sababu niache.
hadi tukafurahi.
Niache.
But that's none of my, by the way, mimi kila mtu aishi vile anaishi.
Atarupuka siku moja nikanyaga. Mimi Bigi ananikanyaga na mimi nafika hapo.
Lakini Bigi kusema ati niko na issue na
Sa Damu umejua Bigi anaweza niekea kamera this time nikifika hapo. Sasa next time nikifika hapo.
huyu Bigi ako na maneno sijui nini bana. Sasa amesema niko na deni yako kwa nini mbele ya watu? Mi niko na deni yako saa ngapi na siku gani?
Yeye ndiye ako na deni yangu hata. Niligeuka shofa.
Jamani.
Alikuwa analewalewa akilala, mimi ndo nambeba.
Yeye ndio ako na deni, akulipe. Si mimi, mimi sina deni.
Mimi nilikuwa nambeba kila mahali. By the way, Biggie don't come to my house. Nikifika hapo.
Imagine wewe ndio mgeni,
House yenye hauna ng'ombe hii motherfucking wewe.
Sina.
wewe ndio mgeni lakini wewe ndio anakubeba.
Imagine nilimbeba kila mahali.
Wewe ndio unambeba na wewe ndio mgeni.
This time ajaribu kunichezesha na ninafika hapo not less than nini. Hata nisiniambie kuniona.
Thank you, bro.
Unakaa mlini?
Hii mwezi inakuja but hataniona vile sasa. Nitakuwa na watu
Mimi nataka nikwambia sasa
Unakaa when?
wangu.
nataka kukutana na yeye ng'ombe hii motherfucking wewe.
May, June.
Ya June. Alikuwa ameanza kucheza hizi game za watu wa Mombasa.
Haya, sisi tuko hapa utatupata.
Na mbona anakuja na kufungua kamera kwa live ya mtu?
Hata mimi ni mute. Hata ni mute kwanza.
Sawa. Anakuja na kufungua kamera kwa live ya mtu.
Mniamshie Queen please.
Tuko Sam, tuko nani ati Sam. Big tuko kwa ka joint couple.
Oh, mimi ndo nimefika home NS, mazee ndo nimefika home.
Oh, acha nione.
Mtaachie Queen guys.
Wewe nani wewe hold on.
Dama sasa.
Wewe, Manas.
Eh,
Poa my dear mama.
Big boss. Wewe
uko aje?
Niko fit.
niko fiti man.
No, he hasn't brought it yet. Tiros here.
Wewe Manas, shemeji yako wapi?
Anakam. Nimemwambia kuja hang out huku kwa Big Daddy.
Sasa tumetulia pale tukatulia, alafu ukaanza kucheza ngoma zingine ambazo hatukuwa tuelewa.
Nililala kitambo, nini niliwacha nikalala. Nyie mnanijua kweli? Mimi nililala kwa sababu najua usiku silali. Bado mi lazima alikuchesa haki. We Enigma, hebu nipe lion.
I mean, sina pesa man. Ati kumbe ni wewe sio.
Hiyo Enigma ndo ungenipe nayo lion. Hiyo point ulienda kununua hiyo kitu.
Sasa nimesema Enigma hafai kuongea, ni naongea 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 alafu wanajua ni mimi.
Unanikasirishaga sana wewe.
Yeah.
Wewe ni Enigma fake.
Si ndio?
Eh?
Shida yangu
Daddy, mambo.
shida yangu kunyamaza, siwezi nikanyamaza bwana.
Nilikuwa nafanya laundry ya Val nikapata kwa mfuko. It's so good. Yeah, hii yake ni poa. Deo ni poa. Hadi mimi niliipanguza mwenyewe. Yake ni poa.
Buda boss, share kwa shemeji nimpatie maokoto yenye nimeokota bwana. Nimefanya vizuri, amenigift, nimwekee hata kama ni 500 or whatever.
500 nilete hapa bibi yangu ya 500. Are you kidding me?
Sasa sinajua unaweza kumangushia Simba. Siku si yeah. Ama ndio wanajiita Queen, wanafanana by the way. Ama ndio huyu. Ah, sio.
Unajua Enigma hafai kuongea. Wewe sijui wewe ni Enigma wa wapi msee.
Walai nafaa kuwa nimemute.
Lakini najua una hang out na Dama. So
Ndio nimezoea kuhang out na Queen A.
Aki mi I'm innocent. I'm innocent.
unataka ingine pombe?
I don't know what's going on. Ati ana hang out na mimi ndio maana anaongea jameni, yani
Naona anaongea non-stop. Kama si Dama ungekuwa unaongea hivi. Trust me. Huku kwa Bigi ni ghetto. Hadi maenigma wanaongea.
Wewe na
Where
listen, listen.
Ai,
Sasa
ai jameni.
sisa nianze kuhang out na since nianze kuhang out na Queen A, walai nimekuwa mtu wa
is the guy that is serving us? Oh, can I have some Tito's, cranberry and another shot?
Lazima Papi J
get.
Okay.
angeongea, lazima angeongea sababu alikuwa ashajulikana.
So blame
Huku ni ghetto, huku kwa Bigi.
it on Queen A, walai. Shida sio mimi, ni Queen A. Sijui ako wapi, simuoni.
Kwani amelala. Yeye ndo Bigi ananiboiga, anafunguaga live alafu anashinda kwa simu.
No. This is a very important phone call.
Naona hata sikagi hapa by the way.
Menes, ilikuwa hapa kwa simu. Hebu mfungue kamera. Huyu nani?
Dama,
Yes, my love.
Dama, tunapiga shot, nimeoda
What's up?
Tupige shots basi, tupige shots Menes, nimefika home.
shot.
Tupige shots.
Mi haki niko kwa gari naelekea kwa bar, so you have to wait for me.
Huyu ni nani amenona hapa mwenye ako zero na anakaa na pink kweli?
Ati kwa ba Dama, Bigi wacha kusema mtu amenona surely.
Pole.
Guys, Hiyo ni body shame. Hey. Eh, ni moda round 2.
Waona niulize ati kwa bana wewe uko kwa ba. Hebu ni kama Menes.
Mimi si uko kwa bar.
Uko wapi?
Sasa huyu msichana kwa nini ananifungulia kamera?
Ati tumeona. We have seen.
Ah, huyu msichana ajuagi TikTok inakuwaga na privacy.
We have seen. No, we have seen the shoes.
Ananimulikaga haki.
We have seen.
Unajua siku ingine alinimulika TikTok nikiwa nimevaa boxer, nikasema we koma.
But we have officially seen the shoes. They are beautiful.
Amevaa ng'ombe. Nimemwambia amevaa ng'ombe.
I'm almost there actually. So nitapiga shoto na wewe in a few minutes.
We, host. Ya host tupige shot ya kwanza basi.
Also kuna keki kwa simu.
Sasa ndo analeta cranberry huyu mjinga. Yeah. Oh shit, sorry bro. We Bigi, hebu piga shot. Ah, huu host ana boigi guy.
Minutes, wait, it's crisis. Just 1 minute, please. Narudi. Just one.
Which crisis?
Now, skiza though.
Kama ni maneno za TikTok si crisis.
No, si maneno na TikTok. This is crisis. Family issues.
Sawa. Oji ni aje?
Poa Manase, poa Manase. What's up?
Sam.
You good?
JD. JD for him. Yeah. Hatunasema aje Oji?
Uko poa, uko poa. Mi zangu ziko.
Sasa ile una gift Oji ndo ati nisikie vibaya na hizo 199 zako.
Menace, my life doesn't revolve around you.
Wewe nikome, usiniite, usinitaje jina wewe.
Motherfucker. Takataka ghasia umbwa, hebu nikome.
Mjinga hii umaneno.
My life is not all about you.
Hebu ni gift lion right away.
Ah, nikome. Move on.
I say, kwa nini unanitreat hivyo nowadays?
Ken, asante yake.
OG, stay away from this man.
Oh, what the fuck are you talking about, man?
Jimenez is a bitter ex. You should be moving on.
Ata, OG, stay away from him. I'm warning you. Haya,
What the fuck are you talking about?
hii 199 utajua ujui, atakuterrorize nayo.
OJ, OG, Menace is my ex. Is so bitter.
Sasa unifikishe 1K.
Mi hata sija kumention. Mi hata I was just busy with my own things. OG is my friend long time.
Ah, nifikishe 1K basi wewe.
Ujikute.
Unajua kuja Seattle ni mimi utatafuta.
Dama, nitakupigia uniambie venye unanipike hapo tu big hata this time sijakukutana na mimi.
Kwa sababu Bigi atakufukuza huko kwake, utajua ujui.
Sawa, haina shida. Just let me know.
Sawa sawa, thank you.
Dama, wewe ndio kazi yako inakuwa kupika watu.
Mimi siwezi kosa kupick Senken.
Hauna kazi ingine ya kufanya.
Shuka baby.
Ndio umeshinda. Lakini mimi kuna mtu wewe Sam to bet. To bet. Guzman ni aje Broxy? Guzman ni nini unanipea $1? Aki Guzman si ni mgumu. Sisi tukituma mtu mwingine Canada huko Kenya.
Go back, go back. Uingie kidogo katikati.
No, nikiingia katikati sitatoka hii side.
Jose,
No, huyu hawezi ingia.
Jose ni aje?
Shauri yake. Mi bora nimepark.
Jose
Uko kwa like
Like, stop arguing. I cannot get off the car on this side if I park the way you want me to park.
nani?
but babe umepita line on the other side.
Usene hebu nifikishe 1K.
Jose.
Arguing with me.
Ah, Dama, mute, mute Dama.
Like, no, oh, hapana, unajua pole ni no
Hebu moderator, hebu mute huyu Dama. Simuongee huko behind the tent. Hey.
ime happen, niko live, ananiambia ni park vile yeye anataka na mimi nina park vile nataka kwa sababu ya side yangu.
No, lakini si usimwambia, usimuongeleshe hivyo, simuongee tu vizuri. Guzman, ungekaa tu nini Kenya, mtu mwingine aletoka Canada mwenye anaweza gift kama Sen. Tena angekuwa Canada angekuwa level 49.
Hiki nimefika, acha nione kama
We sito watu zero na nini?
Menace, Menace, stop mentioning my name. I don't mention you
Menace, please.
We sijakutaja wewe, we, are you the only Sen on TikTok?
anywhere. Why do you mention my name all the time?
Nikome
Menace, toa
Stop mentioning
wewe.
toa nani? Toa Confida na Tina zero.
me.
Menace. Niko kwa simu, I'm winding up.
Ah, wewe ati Queen, wewe Queen Frida ni mtoe zero kwa nini?
Menace, just leave me alone.
Na alinitusi. Mi sina kazi ya mtu mimi. Lete Queen mtoe zero.
We Menas, nani alikutusi bro?
Menes, nilikutusi juu ulinisengenya.
Ah, tuache hiyo maneno. Mimi sisengenyagi watu.
Nilikutusi juu ulinisengenya Menace.
Ah, bro,
Queen Frida ulitumana niulizwe ni nini mbaya na mi na wewe, na nikasema hakuna kitu mbaya.
bro,
Hiyo ni kukusengenya.
we bro, nani alikutusi bro?
Alafu ukasema nisiambiwe na nikaambiwa.
Queen Frida, I don't talk about people. Yeah, kwa sababu nilimwambia mi na wewe hatuna issue.
We Queen Frida, hold on, we bro, tulia. We bro, I got this man. Bro, chill.
So for you to kuninsult, misi, I don't insult people, Queen Frida.
Bro, chill. We Menas, Menas, chill, chill, chill man. Chill, chill bro. Chill.
Hamjai niambia kuna kuanga na Enigma Broki Broki pia TikTok wenye anaongea throughout.
We Menas haukuwa na shida yote, okay? Mimi nakuanga chini ya maji. I understand every whatever you guys do.
Enigma Broki Broki si wanyamaze.
All right? Kuanga namsikiza day in day out. Wewe Queen Frida, Menas hakuwa na shida na wewe hata kidogo. Hata mkicheza hizo whatever voice notes, I was there. Na nikasema mbona why you guys are playing that nonsense? Ilisema we Queen, kama uko na shida nani huyu
Enigma, just come with your real name.
Queen Frida, kama ni huyu Queen Frida, kama hold on, kama uko na shida no, we Menas,
Enigma, just come with your real name. You are wasting the name of Enigma.
Ulimwambia
Queen Frida, wacha nikuambie, mimi siongeagi kuhusu watu guy.
Menas, we hold on, Menas, we Menas,
Enigma, hebu nipe mic kidogo.
I wish unaweza nijua, Biggie ananijua na Dama.
Hebu nipe mic kiasi.
I don't talk about people.
Menace, Menace ulisema, sikia, sikia, unajua acha nikwambie. Acha nikwambie nini ni bo. Ulisema eti mimi spendi Queen Frida, spendi vibe yake. Unaona? Sasa mimi nikashindwaje?
Sikusema no.
Upendi vibe yangu na nikikuja kwa live yako unani entertain.
Queen Frida, nilisema let me Queen Frida, let
What is that?
hold on, hold on, we Menas,
me be we ngoja Enigma, wacha nijibu hiyo swali. Sikusema sipendi nini, nilisema mi na wewe hatujawahi vibe. Hiyo siku hiyo si vibaya kusema hivyo, which is true.
Alafu ukamwambia asiniambie.
Akwambie kwa ndia, nilimwambia sikwambie ndo isikuhurt feelings.
Ukamwambia ati mimi sipendi vibe ya huyo Queen Frida but usimwambie.
Yeah, ndo isikuhurt feelings. Sikutaka kuwa personal.
Sasa ili ni hatu, acha nikwambie, nikashindwa.
Yeah, but wewe ulinitukana kitu hakuna.
Manase, ili ni hatu nikashindwa.
Mi nimekusupport kwa nikuulize Queen Frida, nimekuja kwa business yako nimekusupport several times.
Acha nikwambie.
The reason as to why mimi sikutaka uambiwe hivyo ni kwa sababu mimi ni supporter wako, sikutaka tukue na hiyo ati
Yes, na appreciate, yeah.
Menas,
ndakosa kukuja kwako kabisa. Una get?
tuko vibe poa, we are vibing,
Queen Frida, mimi sina, I don't have hate in my heart.
Acha nikwambie nilisikia vibaya, nilishindwaje?
hatuko hapa makesi.
Nilishindwa.
We Queen Frida,
Aki Enigma, tuwache tuongee.
Why would you say that? Na nikikuja kwako unanientertain.
we Queen Frida,
Afadhali hata unge hai niongelesha, afadhali hata unge hai nipandisha kwa live yako Menace.
Queen Frida, Queen Frida, Queen Frida, wewe
Hakuna venye utachukia mtu na unamuentertain. That is being fake.
Queen Frida kama Queen Frida kama we
Wewe Papi J nyamaza, wewe ni Enigma ya fake, nyamaza hapo.
Hebu hata ni mute.
Acha these people to talk.
sitaki machai bana, hatuko hapa machai.
Enigma, why can't you allow these people to talk?
We first umeweka Enigma na Enigma yako ni ya broki broki.
Because
We let these two people sort it out.
I know you mnapenda machai sana bana. Tuko hapa machai.
Hakuna chai, weka hiyo jina yako ukae nayo hapa, acha wawili wamalize, they sort the issue out.
Eh?
They have decided to talk it out right now. Let them finish it out. Unataka the next time wamit tena kwa platform ingine waanze na the same thing na hivyo na hivyo na hivyo. Enigma broki broki. Frida malizana na Menace. Queen Frida malizana na Queen nani? Queen Menace.
Jaribu kusema niite tena queen, umbwa hii. Ujinga.
Lakini TikTok.
10, 10.
Yes, Queen Frida. Yeah.
Niliumwa tu na the fact that Menace has been entertaining me yet anipendi, unaona?
Nah, but you know, Menace always speaks his mind.
Hiyo tu ndo kitu ilinibo.
That's the best side of him. Sasa kama alisema hivyo, just take it.
Kama na kama Queen Frida, kama
Si kila mtu anaweza kupenda.
Me, I didn't
utaongea
Enigma mute.
know.
wewe Queen Frida, kama utaongea Queen kuja hapa.
Enigma mute. Broki broki Enigma.
Queen kuja hapa kama utaongea.
Enigma broki broki mute please.
Ah,
Kama
We are sorting this thing
ah.
kama
out.
Queen akikuja hapa sasa ni machai.
kama Queen kama thank you, thank you, thank you.
Mi sitaki machai, mi nimechoka.
Kama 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 wewe Queen whatever wewe Queen Frida, kama utaongea kuhusu haya mambo, Queen kuja hapa pia yeye.
Papi J, can you just mute? Papi J, can you just mute?
Nimesema hivyo, sina ubaya.
Eh,
Hii machai machai imezidi bana.
sawa, Enigma broki broki ongea mpaka next week. Usimute. Enigma broki broki ongea mpaka next week. Eh, na huyu Enigma si ako na mdomo. Queen Papi J, ongea. Enigma broki broki. Eh, Queen Frida. Menace anakuanga hivyo, just accept.
Wewe koma Papi J, wewe pia ni broki broki ng'ombe hii.
Menace anasemanga mind yake. Kama amesema ni just accept. You can vibe with somebody but you don't like them. It's normal.
Acha nikwambie mi sijazoea hivyo.
Hata mi na vibe na Menace na simpendi.
Mi nimezoea ten. Mi nimezoea mtu kukwambia ukweli na mtu kukufungukia cause kama upendi mtu hakuna haja muentertain, unaona? Si lazima anipende, si lazima apende vibe yangu na si force.
No, no, no. Mi naweza kuna Queen Frida.
But I felt so bad.
Kuna cha inaitwa coexisting on TikTok. TikTok you coexist even with your worst enemies. Mi hata umene singekuwa na coexist na ningekuwa na kwa platform moja. It's normal. That's normal on TikTok. TikTok hapa hata Nyox mwenye anatapanga kukua anaweza kaa kando yako na piga na history jioni ya kunyonge. That's so normal on TikTok. Hata wachawi wenugu kama huyu Enigma wapange kukunyonga John Enigma wa kutap tap. Hey.
Then send me I feel bad that nilikunywa nikiwa na mahasira za Menace nikamtusi, of which I'm very sorry about it, but nilisikia tu vibaya mtu kusema hivyo wallahi.
Au kwa matusi unaweza mpigia pole.
Ah, mimi nimemwomba pole.
Kwa matusi unaweza mpigia pole. But kusengenyana ni constant kwa hii app.
Manase, I'm sorry.
Na pia kutotakwa ni constant kwa hii app.
Menace. Menace.
Menace, Menace kiza apology ya Queen Frida. Queen Menace.
Wewe koma.
Oh, ni time yangu ya kucheza pool. Pole, pole.
Aya, Frida anataka ku apologize.
Menace. Menace.
No, it's okay, Queen Frida.
Aki, I'm sorry. I swear to God nililewa na nikasikia vibaya nikaongea tu shit. I'm so sorry about that. Pole sana. I'm sorry.
It's okay.
Siwezi kudisrespect.
That's a real queen.
I'm sorry. I'm sorry.
Good good.
We accept the apologies.
Oh. Bigi siendi live asolve hizo vitu zake.
Aki mwanaume anakula crisps usiku.
Mene sio pool table iko ushago kwenu kama mmeenda Canada.
Tumeenda Canada umbua hii.
Huko ushago kwenu nimesikia ati hakuna vitu. Nilifaa nitembelee mtu na akaniambia ati it's so boring.
Mbona kudamela minuo.
Eh, nijikute. I have a friend there by the Spokane.
Nini nacheza hivi hii game? Kama ni njaa.
I have a friend in Spokane. I'll be there.
Which friend?
Ati which friend? Siku hizi nakwambia friends wangu wote. Nika polisi anyway.
Mfrida, wacha nikwambie. Ya uko na mbili. Usitukane mtu mwenye akutukani. Hata kama umekasirika, si ndio nani Sen? Mtu mwenye hajai kutukana unamtukana.
Ah, kuna mapunda zingine, kuna mashoga zingine siko hii TikTok, mashoga wenye wana mbele wala nyuma, ni kazi kuentertain.
Si poa.
Mashoga waoge, mashoga wakuwe wa expensive. Unasikia? We mute hii chokora, wazua watu wa mute pigi, wacha ni mute na hii simu ingine. We mute hii ujinga zako, utatuletea hapa ujinga zako, wala ni kumute umbwa hii. Wacha nipige, wacha uone, wacha uone vile na kumute umbwa hii unachifanya expensive na ulitombwa na Steve Nice, umbwa chokora,
We, huyu nani anaongelea?
una akili takataka. Bitch,
Big, hebu tutaonana baadaye.
motherfucking
Cheza na uchokora.
nonsense, ulitomba matakore umbwa, ulitombwa, ulitombwa, ulinianga, ulitombwa. Enda ukiendanga ati chokora, unakaa chokora Amerika, ulipelekwa na mama, mamako anafanya cleaning service. Hey. Papako na mamako wanashikana, wanafungua business ya mashoga. Undros nonsense. Nikukuta hapa na ulinitombea mwanaume nikupembeleze na ulimpea hiyo mkundu yako. Sasa hii unachifanya ati uko straight ati sheri. Na we Keni chokora hii ya Berini unakaa mchafu. Go wash even your face.
Geoffrey, nini unatukana mabeshe zangu? Kwani what is going on here, guys?
Au ni wachafu, kumbe unatombaga watu matako ama unatombaga watu matako vile wanakanga wachafu.
Geoffrey, nini unang'ang'ana na Menace na Sen? Sen ni best yangu na Menace ni best yangu. What is going on?
Seni mchafu mwenye tunajua Berini anakuanga mchafu, amenona tumbo mbele, matako nyuma na suruali. So ulikuja ukamtomba Pigi, unataka drama? So alikuja amini kukamtomba ama
Alinitoma Sen Geoffrey.
huyo mtu mchafu, no cleanness, it look like it's a shitness. Watu wajipende, watu waoge. Hata tukikunywa pombe tuoge. You look angry man, stupid. Ati na wewe unatoroka, wewe ni mtu wa kutoroka, wewe ni chokora, wewe unafaa kumute hapo. Ati na wewe unatoroka, wewe ni mtu wa kutoroka kwa guest. Ati Xenia yeye anatoroka, ati Xenia yeye ni wa kutoroka. Hey, Seni bwana, mzungu alimuoa mzee amezeeka na mzee mzee. Nichikute kwa wazee.
Nitawachamba mpaka si mmejifanya. I will deal with you. Menace alienda akainulia Steve matako, na mimi ni nani? Nikaambia Steve record unitumie, niko na evidence zote. Menace, utajua sheria sio bibi yako. Wacha kujifanya ati sheria ni sheria sheria because maraya wewe. Mbwa hizi mnanichezeanga mimi, tawaua taka taka. Ngojea dakika moja, acha.
Favored.
Mambo First Queen, uko aje?
Niko poa kwaje?
Nani? Hakuna cha first queen. Wewe nyamaza
Wewe Geoffrey usinitaje, ebu nyamaza. Me, I don't talk to people.
hapa, hakuna kitu utaniambia, nyamaza.
Wewe tuwaona akili wasiniaddress.
Sasa Geoffrey, hatutaongea juu wewe uko hapa.
Geoffrey, you are the last person I would talk to.
Wewe hakuna pali kitu.
We nyamaza. Sikujui unijui.
Niko na hiyo akaunti ingine, niko na moderator. Don't joke with me.
I don't care kama we ni moderator hapa, don't address me. I don't know you.
Sasa mimi wacha nikuambie ukweli, hakuna pali utanipeleka mimi naweza wa control hii hapo.
Shut up.
Mark my
Naweza peleka nawe wapi na wazimu kama wewe?
wewe ndio wazimu.
Mimi siongeangi na wenda wazimu.
Bora sidili na wasichana wenye anatuma pesa kama mafi na wachichengi.
Wewe ni chokora. Sijai kutumia pesa ni nini?
Nionyeshe umejenga nyumba umbwa hii takataka mamako.
Wewe hauna pesa ndio maana uko ombaomba. Mbwa ni wewe na watu wa kwenu.
Mamako hana mbele wala nyuma, umbwa hii maraya.
Wewe ushaona mamangu? Mamako ni ule mwenye ako Kisii anakaa takataka anatumia hadi pesa zenye unamtumia.
Mamako ndio huyo anatombwa ako na kansa kwa mkundu.
Wewe enda huko.
Yes or no?
Ni wewe unamtomba. Wewe usijiaddress mzazi wangu.
Don't joke with me. Unajifanya unabishana na celebrity.
You are very stupid. Kazi yako ni kutusi wazazi wa watu.
Akataka. Nitakutusi mpaka na huyo mtoto wako akufe kesho aingizwe kwa sanduku ya red.
We hata akikufa nazika peke yangu, akufi kwako.
Maraya wewe. Angalia vile unajifanya ati unabishana na mimi hata una mbele wala nyuma.
Wewe ni nini na kusumbua kila you just addressing everyone.
Ruku. Mamako mwenye aliyetombwa ako na kansa kwa mkundu. Yes. Huyo ndio Geoffrey.
Unaongea vitu hata zi make sense. Una address tu kila mtu juu wewe ni nani.
Fuck you. I don't deal with stupid nigga. I don't have money. Mi na deal na watu wako na doo.
Wewe hauna pesa, achana na sisi wenye tuko na pesa, jishughulishe.
Aki Geoffrey ni kajinga kasikarudi hapa.
Oh, Geoffrey.
Huyo ni depressed. Ako na depression inamsumbua. You cannot be picking fights with everyone.
Kwani ameshukishwa?
Biggie,
Anashukisha kama umbwa.
Geoffrey ako kwa request.
Mpandishe, mpandishe. Mimi I hate when I get involved.
Sina mpandisha afu anashushwa.
Mnasema ati nimeangushana.
Kwani anashukishwa na nani?
Nampandisha anashushwa.
It is incredibly frustrating to get dragged into drama when you were just minding your own business. Sometimes your silence gets misinterpreted as taking sides, or people just want to use you as a sounding board.
Cheki. Cheki nani? Ah.
The best move is to set a quick, firm boundary the moment it happens.
Hebu nyamazisha hiyo mbwa hii na wewe nyamazisha hiyo kitu nikuonyeshe.
You can say something like, "I don't have any thoughts on this, so I'm staying out of it," and physically or mentally remove yourself from the conversation.
Nyamaza. Big nyamaza. Big nyamaza.
I don't have any thoughts and mental in this.
We Big nyamazisha hiyo kitu nikuambie ukweli.
I've removed.
Sasa huyu mjinga mwenye ananishushisha, muulize amefanikiwa na nini? Amenishukisha because ya kufinya na kidole. Umepata pesa ngapi? Nimerani na pesa kwa hii nyumba kama shit. Fungua kamera uone pesa zimetoka nazo out.
Anashukisha na mkalisha Geoffrey.
Uambie who I am.
What the fuck?
Motherfucking. Oji, enda kwa Jennifer. Bado unatumanga pesa, motherfucking nigga.
Cool.
Nimeingia hapa, nimeingia na pesa kama kiburi, naweza wachamba na hakuna pale mtanipeleka. Money talks. I have money like a shit. Fungua kamera muone pesa zimetoka nazo au sio za TikTok. Mtaambiwa Geoffrey anaingiza pesa hata kuliko hii TikTok. Fungua hapa.
Acha ujinga, mbona anaongea huko?
Uko na kuma na utumii kuma yako, ati kuma yako ni ya kupenda Waafrika. Wakenya wakutombe hii uchafu hii, wakutoe stress. Mimi angalia vile naleta wanaume usiku na mchana kutoka Kenya because mimi sitaki ujinga. Na waleta waninatoma siku moja napeana kwa wanawake. Hiyo ndio unakuja kunitusi. Chiangalie takataka hii. Hiki chokora kilikuwa kinatusi. Toa hiyo suruali yako iko na mafi. Hati unakuja kunitusi. Ni drop. Mimi ni big celebrity. Unani drop, niko na account.
Hallelujah.
Nani we mute Kandi? Kandi, what's wrong with you? Hii chokora inakuja kuni ati unabishana na mimi. Mtu na nikitaka sahii niseme nachangiwa milioni nachangiwa. Kesono hii. We itisha hata 500,000 kama utapewa. Sahii nimetafuta pesa nje. Jiji rasmishe kutuma pesa Kenya, mutabaki na mafi. Angalia leo makungu gambi nauza hapa online kwangu, takataka nakuja kubishana na mimi. Hi baby, Jerry, waambie hawa wanijui, hawa wanijui, wananichezea mi. Nikitaka ni control ni ile na nyamazanga. Baby, nimeingiza like pesa mingi leo, niko na pesa kama shit. Nimeingia kwa nyumba like hata siwezi pumua. Nimeona mzungu, mi sitaki mchezo. Pesa kama shit. Nilikuja country yenye nikitaka pesa ama niingie online. My love money. Niko na shit. Sasa naweza tusi watu the whole week nikipumua. Matako. Unakuja kubishana na mtu anajua kutafuta pesa usiku na mchana. Sahii nimeingiza pesa ngapi? Ye inanisurvivisa one week nikijenga Kenya. Sote zingine zinaenda Kenya, zingine zinaenda kwa wafanyikazi wangu, zingine zinakuja kutusi watu online. Motherfucking without lion, tombo mkundu na watoto wenu warambwe vinembe. Niko hapa nitawakanyaga. Mi nikishaingiza do utalia machozi. You don't know me why. Mi sikuenda country yenye naenda kuteseka, nilikuja country ya kupumzika, nalipiwa nyumba na watusi. Hiyo ndio maisha yangu. Kumanina hati unakuja kubishana na mimi. Mimi mtu naambia online nijenge nyumba, mnajenga kumanina motherfucking. Mlimwagiza nyumba ya 7 milioni mkachanga milioni 2 mkafikiria mmejenga. Mi ndio nilitoa pesa mingi na nyumba bado haijaisha. Sahii ndio nafaa kuchukua 6 million nimalizie nyumba. Motherfucking. Kuja mnirambe sosi ya matako. Aka kengine nikaona kwa Jennifer kana tumatuma pesa, kaambia kana do. Mi ni gay, niko na mtu uinamisha mkono ukose pido. Ah, huyo ni gay akina Karembo Kenya. Takataka motherfucker. Nigga share. Msiwahi nitumia gifti. Angalieni vile niko na do. Mi ndio nafaa kuwapea do. Mlikuwa mnanitumia because ya mko mnajua midili zangu. Takataka nyinyi. Mafi. Enda muose mkundu. Enda mtumie Boskani mwenye amesota, sio mimi. Mi niko na do ni ile na wafunikanga hapa na utakataka zangu. Aka kengine kanachifanya kwa Jennifer aka Oji. Oji, wacha nikwambie klasi yangu, uliza watu. Nimejenga manyumba Nairobi kama shit.
We tuma shilingi mbili mbili hapo. Angalia nikirandi Kenya na nalala Kitisuru. Wewe ukirandi Nairobi unalala sijui wapi kwa Jennifer ama Kayole. Nijikute umbwa takataka. Mi hata usiponipea gift niko na do kama motherfucking. Nikirandi Kenya na dinyana na government. Ruto two term. Endeni nimwambie watu wengine ati one term motherfucking. Tafuteni pesa ndio kuchoma choma biashara za watu, watu wako na biashara Nairobi mzima. Two term government niko ndani. Ruto watese, pandisha mafuta umbwe hizi. Mamangu anatembelea gari na inawekwa mafuta usiku na mchana. Mi ni mama zenu zenye wana pesa ya mafuta, umbwe hizi takataka. Pandeni magari Nairobi, mkose kulipa fare, mkamato mtandiko mpelekwe kancho, mkamato mtandiko mpelekwe kancho. Mi msiwe nichezea Ruto tu tamu. Susan Nakuru County two term. I respect you my baby. Two term. Sakaja two term. Ndani ndani. Cheza na mimi ndio mtanichue hii TikTok. Ruto ndiye anarudi. Hiyo one term ni ya mamako ama ya babako. Ruto, embassy ya Germany, Mkisii ndani. Two term. Hiyo maraya zenu za kusema one term, hiyo ni ushetani. Fuck you. Ni wakute mkisema one term. Hiyo ni Ruto ndani tena. Hamutaki kujituma, mnataka mpewe pesa usiku na mchana. Si mwende mjenge manyumba. Endelea kuandika hapo one term, but sio we mtu wa kusaini kuingia ndani. Takataka hii ati one term, two term. Hizo manyumba mmepewa affordable house, hamuna adabu. Takataka hii ati two term, one term, one term, one term ni hiyo ni mkundu yako. Two term, Ruto two term.
Geoffrey unaulizwa na Elomundu anauliza ati na Jalasi.
Charles ni nani?
Ah, kama umjui huyo MP wa Lang'ata.
Si tuongoje 2027 tuone watu wanaingia ndani.
Oh, ndio Elomundu alikuwa amekuuliza.
Huyo huyo anaondoka.
Oh.
Elimu Ndusi alikuwa anafanya kazi kwa huyo nani,
Eh, kwa ule MP. Hey, na Geoffrey leo umetucharaza.
huyo huyo mwenye anatetea.
We,
Angalia what next. Sisi ndio Lang'ata County tunajua.
sawa sawa Prophet.
Nyinyi nyamazeni, tulia. 2027 guys, wacha niwaambie, sometimes kuna kitu inaniuma. Mnawekelea president kila kitu. Wewe nani, wewe msichana unaweza uza mahindi Nairobi, mwingine uze Marawe.
Mimi ni mama mboga.
Sasa wewe unauza mboga, mwingine uze tomato. Sasa kwa nini mnatetea? Kwani serikali hatuna makampuni mtaandiko watu wote Kenya?
Yeah, you are right.
Hati tupe kazi, tupe kazi.
Hapo hapo na agree na wewe. Hapo na agree na wewe.
Wewe ukiuza matunda Nairobi, mwingine use tomato. Si tunafanya barter trade.
Yeah.
Mnataka kuwekelea Ruto kila kitu, kila kitu au tubebe. Hiyo ni umavi.
Sahii tumeona sasa, sahii lazima kuwe kwa rali ya Ruto.
Ruto anarudi, lazima malize.
Hawezi kaa hapo hivyo.
Mimi 2027 niko pale juu ya gari,
Yeah. Hapo sasa.
ninawafanyia hivi tutam, tumeingia. Mi maneno ya one term, hiyo ni umavi,
We.
hiyo ni umavi ya one term.
Kwa uweni sahii hata tukichapata tu tunauliwa.
Hata tuandamane Nairobi, mimi ni yule mtu Ninaenda na saini pale, mnawadanganya ni one term, but nikifika pale ni two term. Ruto lazima arudi ndani. Mimi sitaki huyu mwanaume atoke kwa serikali. Huyu ndio the real person. Hao wengine mnadanganyana. Huyo ni kama Rusi Kibaki. Mnataka mtu mmoja awabebee vichwa 10, 50. Nani huyo ameanza kutudrop? Akaisikalie enenyu nche tondoka akaisikali kuja ninyonye matiti moja kumanina. Nani amedrop watu? I'm not leaving this. Niliwaambia wende andika kwa internet one time, but kwa ground tunajua ndani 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 sana tena. Hiyo ujinga zenu andikeni hapa hapa comment yako kumanina ati one time. Are you stupid? Kaona president ameingia ndani alafu akatoka. Mtaandamana Nairobi, lazima tuwakamate by the way.
Hebu waambie Jeffrey. Jeffrey, hebu wapashe.
Ati, ati president ameingia 5 years.
Wewe wewe umbwai, wewe Jeffrey umbwai.
Aha.
Hiyo ni umbo ya matako yako.
Wewe sikiza. Shida yako wewe mazoea kutomo.
Mimi ni two term.
Sikiza wewe umbwai kasia.
Mabi yako endo ambie umbwa zako.
Umbwa kasia.
Mimi
Siwe wewe sikiza wewe. Wewe si wewe ulisema niko na cancer stage 4, right?
Mimi ni Ruto.
I don't give a fuck umbwai.
Ruto watete.
Siwe siwe ulisema niko na cancer stage 4. Wewe.
Ruto.
Wewe nyamaza wewe umbwai kasia. What the fucking nyamaza wewe.
Ruto tutam. Ruto.
Wewe mfira mkundu wewe nyamaza.
Haina shida bati Ruto tutam. Ruto kila kitu.
Thank you, Wambizi.
Let me tell you this, okay? Wewe mfira mkundu wewe.
Haina shida bati nini Ruto tutam.
Right? Umefanya vizuri umekuja hapa. Right?
Bora Ruto na tu respect. Ruto tutam.
Sikiza umbwa hii.
Ruto tutam. Muteso mpaka mshika adabu.
We chokora wa Ujerumani. Sikiza.
Ruto tutam.
Sikiza wewe umbwa.
Ruto.
Shut the fuck up, idiot.
Motherfucking Ruto tutam. Nipe mkisia ati Matiang'i motherfucking Ruto tutam. Ruto lazima malize 10 years ndio ninyamaze. Ruto akitolewa kwa hiyo kiti, mimi ni mama yako nitakusaa na kuma. Ruto ukitoka kwa hiyo kiti, mimi si binadamu. Ruto akanyagia hiyo kiti until I die. Kwanza achukue hata 15 years kama Moi.
Wewe umbwa hii, let me tell you, okay?
Ruto
Wewe mkuja hapo ukasema niko na kansa.
tutam, tutam.
Hiyo kansa ishike mama yako. Okay? Mama yako ashikwe na hiyo kansa kwa boma yake, okay?
Mutasikwa na kazi tutawatibu.
Sawa.
Tutamu ndio mimi.
Baba yako ashikwe na hiyo kansa kwa makende yake, okay?
Hakuna mamangu, si kwa Ruto.
Na wewe pia ushikwe na hiyo kansa kwa makende yako, okay?
Ruto ndio kuongea. Ruto, Ruto tutetee nchi yetu.
Nĩ ũkũmenya ndĩ mũgĩkũyũ ngwĩ na we gĩti gĩkĩ buda
Ruto ndani ndani, Ruto ndani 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 tena sana.
umbwa hii what the fucking we
Ruto wa two term, wachana watu wa one term, machokora mavi.
wewe thikĩrĩria gĩti gĩkĩ ngui
Ruto ndani tena.
we ndakwĩra ndĩ mũgĩkũyũ ta mbarĩ ya Gathĩrũ ta mbarĩ ya Gathĩrũ
Ruto ndani, Ruto ndani tena
reke ngwĩre
hapo tano ingine.
Goji,
ũrokire ha ũroiga ndĩna cancer we
Goji, unanisikia?
Tutam, tutam, Ruto,
we ũgĩtua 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 wewe wewe
waambie watu wamesikia huyo chali.
Hata sikusikii walai.
Mũthũkũri reke ngwĩre.
We moderator, umbo yenye nani mute, mimi siko kwako.
Ruto.
Umbo yenye naniangusha siko
Reke ngwĩre.
Mungu rudisha Ruto.
kwako, gasia hii takataka.
Enigma ndũmwĩre tũtihakagwo
Ruto.
Ambia Frida.
macũrũ.
Reke ngwĩre we ndakwĩra we hey, we.
Mungu rudisha Ruto tena haki.
Frida unasema?
Reke ngwĩre.
Mungu sitesa Ruto tena.
Reke ngwĩre we nyũkwa kĩino kĩa nyũkwa kĩgĩe na cancer.
Ruto tena. Mimi sitaki kusikia mambo mengine.
Gĩtamu Gĩkũyũ wa mbarĩ ya Gathĩrũ. Kĩino kĩa nyũkwa kĩgĩe cancer.
Endelea kuongea kenoyoko hapa Ruto tena.
Nye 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 cia thoguo inyitwo nĩ cancer.
Ruto. Endelea kuongea Ruto.
Okay? Nĩ Gĩkũyũ.
Ruto tutam.
Enigma ndũmwĩre tũtihakagwo macũrũ.
We tondũ we na we na we na we tondũ na we tondũ haicagwo itina rĩaku rĩgĩe na cancer.
Wale mama angu Ruto mpe tena. Ruto must come again.
Okay? Na nye ciaku.
Ati mukitoa Ruto nyinyi ni wa mtakataka.
Twĩ hamwe.
Ruto anarudi. Takataka Ruto anarudi.
I'm busy, thank you.
We ndonaga yes.
Ati Ruto atoke. Ai.
Tigana wa Ruto.
Ruto is coming back.
Ruto atigarwo nake na ndarĩ na maitho.
Hi Arwa.
Jeffrey we nyũkwa itina rĩa nyũkwa rĩgĩe na cancer.
Wewe endelea kuonyesha nyoka.
Okay? Nye cia thoguo ikĩe na cancer. Okay?
Hiyo ni ujinga zako, si bora tunaamini Ruto.
Twĩ hamwe.
Wewe endelea kuonyesha nyoka nyoka.
Itina rĩaku rĩaku rĩgĩe na cancer. Okay?
Ruto, Ruto must come back.
Na njũgũma yaku ĩgĩe na cancer. Twĩ hamwe.
Ruto must come back again.
Na ndaiga ũguo ndĩ ta Mũgĩkũyũ wa mbarĩ ya Gathĩrũ.
Ruto tutam.
Ithuĩ tuhuaga mbura ũguo ĩkiura
Ruto. Ruto again.
Tũtihakaga macũrũ. Ndũmwĩre ũguo tũtihakagwo macũrũ.
ĩgakia. Thank you.
Ruto again. Ruto lazima arudi.
Rĩu ũmenye niĩ ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Gathĩrũ. Na ndaiga ũũ.
Ruto akuje tena tutam.
We Joyfrey ndakũruma ndĩ ta Mũgĩkũyũ wa mbarĩ ya Gathĩrũ mũthuri ũrutĩte mbũri.
Tutam. Tutam. Ruto. Ruto lazima uingie kwa hiyo kiti. Ruto akitoka kwa hiyo kiti.
Kai.
Ithuĩ tũroraga mbura ũguo
Ruto akitoka kwa hiyo kiti sina akili.
Enigma, kumbe unatukana nanga.
Ruto akitoka kwa hiyo kiti ni
tũkamĩhuha
Mwĩre tũtihakagwo macũrũ na tũtiendaga wana.
ĩgakia ĩgakia
Hakagwo macũrũ na tũtiendaga wana. Na tũkoragwo
Ruto
na
twĩbangĩte.
akitoka kwa hiyo kiti labda sina akili.
twarora hũngũ ũguo ĩkagwa thĩ ũguo twamĩrora ũguo Agĩkũyũ na we hey.
AIPC wakishinda kura, Ruto lazima arudi.
No thiĩ no wewe
Tuna sign Ruto ndani,
Queen Frida tulikuwa unaniambia?
Mwĩre athiĩ agathicwo. Mwĩre athiĩ agathicwo.
matakataka
reke
Ani
majenzi wenye
ngwĩre
kwanza tusi moderator mwenye
Kũigua.
mbwa hizi.
we kũrĩa
ananiangusha umbo yake takataka hii ni kama niko
Ruto tutam,
Gĩkũyũ kĩu nĩ kĩrumi
kwake. Munikome maumbwa hizi, nitawarusha vidole kwa mikundo umbwa nyinyi.
Ruto, Ruto ndiye anarudi kwa hiyo.
na ndakira.
Ruto akitoka si wale Ruto akitoka kwa hiyo
Mi si moderator haki.
Hiyo kino yenye
kiti mimi mama
Enigma mwĩre athiĩ agathicwo.
inaniangusha.
Ruto tutam. Mi nawaambia tutam, mark my word.
Queen Frida.
Nimesema hiyo kino yenye inaniangusha hapa ni kwa bigi umbwa yeye.
Haina shida hivyo na wanatuangushanga.
Oh, mi si moderator mimi.
Ruto tutam.
Jitie masukuma kwa mkundo umbwa wewe.
Wanashukisha watu but wanafikiria serikali ndani ndani again. I respect serikali yenye iko na yenye inaenda kuingia, ingie ndani hiyo yenye iko, isichange ingine. Sitaki Kenya ichange ingine.
We ndakwĩra nĩ ũkũmenya ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Gathĩrũ.
Wewe endelea kuongea Kikuyu yako.
Ndakwĩra ũmwĩre athiĩ agathicwo kĩmbĩmbĩ.
Tuliongea Kikuyu, tuliongea Kikuyu tukapatana tukibishania
Enigma.
Rĩu nĩ kĩrumi we ũrathire gũkũ ũkiugaga ndĩ na cancer we 24 ĩyo ĩkore nĩ kĩrumi ĩkore nyũkwa ũcio no gũkua mbere yakwa.
hivyo hivyo. Wewe endelea kuorakea kirumi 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 matako yako. Mamako ndiye atatobwa Ruto tutam.
No thiĩ ũkĩũragia Mũgĩkũyũ nũ na we na ũrĩrie mũno mwĩthaga kĩrĩria na ũrĩrie mwĩthaga nũ
Ruto tutam. Hakuna pale utanipeleka but Ruto tutam. Ruto again.
ulizia mwĩthaga nani.
Wewe endelea kupiga nduru yako hapo, hakuna pale utanipeleka. Ruto tutam. Thank you. Matako. Unafikiri unaambiwa hapa ati Geoffrey sijui Kenyoko sijui nini? Ruto tu tamu. Hiyo Kikuyu yako utapeleka kwa makende yako. Wakiwa wamesimama miaka ngapi? 10 years. Wengi saa Ruto atoke na 5 years. Are you stupid?
Koguo mugaga kwanyu Gĩthii nĩ arogi.
Ruto akitoka na wala Ruto Ruto wewe endelea kujiita Enigma na umafi yako because we ni mjinga na uchenji after
Ithuĩ thaga nĩ ithuĩ arogi rĩu ithuĩ uja we ikara hau we
Maraya.
marĩa megũgũkora we kĩrĩria
Ruto tutam. Ruto tutam. Ruto tutam.
mũrĩa nĩ ũkũmenya ndĩ mwĩthaga we gĩci gĩkĩ.
Hakuna pale utanipeleka mimi, natetea Ruto 24/7. Maraya wewe, sakataka, ende utumie gift watu wengine, but hapo utatuletea kinyokonyoko. Ruto tutam.
We
Maraya.
Enda huko.
We, urogi witũ wĩigue.
Mimi hakuna pali utanipeleka. Hizo gift zako enda udanganye watu one time, sio mimi.
Ĩgũkwaria gĩkũyũ niĩ kĩigue tondũ mero akĩigua we ũmenye mũno
Maraya, endelea kuongea Kikuyu.
Umenye mũgĩkũyũ nũ
Unajua eni ni Mugikuyu Abaruto tutamu.
ũregire na cancer we.
Eni ni Mugikuyu.
Ndarahũra maroho ma andũ arĩa makuire Ngai citũ.
Endelea kuongea hapa ni Maura hapa ni situ, hakuna pahali Ruto tutam. Maraya wewe.
We we thikĩrĩ we
Unafikiria ati Ruto anatoka kwa serikali? Are you stupid? Ati Ruto atoke kwa hiyo kiti ya 5 years. Are you stupid? Uhuru Kenyatta alitoka 5 years.
We we kĩrĩa kĩrĩa gĩgũkua we Ũgũkua ta rũĩ ndakwĩra ndakira nĩwathira.
Motherfucking. Kirike monueke. Maraya we. Uhuru Kenyatta alitoka na hiyo 5 years. Takataka wewe. Hauna akili. Ati Ruto atoke 5 years. Are you stupid? Mtaandamana hiyo Nairobi, mtakuwa mkikochoka barabara, mkamatwe mushikwe. Kwanza Ruto pandisha tena mafuta ya mboga na maunga. Mi hao watu wajitumi, wajitume, wasikulete ujinga. We ndio government, watumie mama zao pesa za maana. Ati mnakuja kupiga kelele Kenya na mlipi tax mzuri.
We ũgũthiĩ na rũhuho ũkũhuha ũguo ũthiĩ na ũrigane.
Hiyo ndio maana mnaongea Kikuyu, ndio maana muendelei Kenya, lazima mlipe bills. Alafu Ruto awapembeleze ati ni woro ni woro ni. Ruto deal with this Kikuyu, wanyang'anye masaba alichukua. Ai, na mnataka Kenya ianguke. Hiyo ndio Kikuyu mnaongea. Amerika tunaongea Kizungu mzima, Germany tunaongea Kijerumani mzima, halafu Kenya tunaongea Kikuyu, Kikamba.
Hebu wacha nimsalimie.
Neworo, mwingine anaongea nokoli aterere, mwingine anaongea wa mkiada. Hiyo ndio Kenya mnataka.
German is a village, by the way, it's a village. Okay?
Villagers. Ruto 10 years lazima amalize.
German is just like
Walai Ruto akitolewa kwa hiyo kiti na kufa hiyo siku na chiua.
I'm addressing the issue that you said niko na cancer stage 4, okay? Men to men.
Wewe wewe uko na star
Sawa. Sasa hiyo ndio imekuambia mamako atapata hiyo cancer kwa kuma yake. Sawa. Nilisema hivyo.
nani huyo? Mimi.
Si wewe mbwa hii. What the fucking.
Oh, haina shida mamangu bora yuko kwa serikali, sasa natetea serikali. Haina shida, mimi natetea serikali.
Geoffrey, one time, one time.
Ambia huyu mwenye ameniambia kansa one time, sio mimi.
Nimesema mamako atashikwa na kansa ya mkundu. Mkundu ya mamako.
Na wewe unakufa ama ukufi?
Fuck you, man. Idiota.
Unajua mi naweza kutoa hapo kwenye huko hata hii Amerika urudishwe Kenya ama ujui.
Labda mamako ama babako mbwa hii. Yeah.
Unajua mi naweza ambia Ruto sahii akutoa huko ama ujui.
Ai.
Huyu ananichezeanga ama ananisikianga. Mi naweza
Oh gosh.
What the fuck is
andikwa kabisa Amerika na arudishwe Kenya.
Ati Geoffrey anasema Ruto aende wapi?
Wewe Omera.
Huyu anijui. Mwambie
Omera.
Enigma, what are you talking about?
I think hajawahi nijua.
By the way, mimi wacha niseme hivi, I'm not siding with Geoffrey, but let us truth be told, hakuna African president that is sitting on the power that has been able to remove na watu wanapiga manduru.
True.
The biggest leadership that was in Africa was from Kenya, and that is the only time the sentimental group of people that were able to retaliate the power and to interrupt the power.
We Omera, hold on. Omera, we kichwa kubwa, the problem with you, you try to be very nice, but I'm talking
No, Enigma, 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 a question saizi. Enigma, let me just ask a simple question.
Anajifanya because against kumpembeleza.
politics aside, okay? We Omera.
Enigma, nakuuliza swali simple.
Jaduong,
And be honest with me. Who do you think is Geoffrey Ngoja?
Mcheri na wewe ni
Enigma.
siasa kando, siasa kando.
Who do you think is powerful enough in Kenyan politics to remove Ruto from the power?
Tulikuwa naongea siasa kando mbwa hii.
Ah, Geoffrey si ungoja na wewe umbwa hii. Enigma, Who do you think is powerful enough right now in Kenya after Raila to remove Ruto from the power? Be logic na unipatie majina. Who? Gachagua na stori zake za jaba. Thank you. Thank you, baby girl, for the roses.
Ojedwong, Omen.
Ni nani ana Enigma nataka majina. Who do you think is powerful enough to remove Ruto from the power? Who?
Anataka kusema Matiang'i, Matiang'i ukisi.
Enigma, mute, niambie. Who do you think is strong enough to remove Ruto from the power?
Ati mimi utatoka kiti nika
The only person alitingisha Ruto ilikuwa ni Raila. Ruto was Raila's student. Even Raila did not know how Ruto overtook the power from his hands. Ruto was my student. Ruto was wakina Jirongo student. Hakuna mtu, guys. We're not being tribal. We're not being tribalism.
yeah.
And right now, as we're saying the truth, no matter how many powers you guys trying to bring together, there's no enough strong candidates kutoa Ruto kwa hiyo kiti.
You tuta
Unless mwanze kupanga next year waelewane, kuangalia ODM wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sifuna na Babu, they are going head on each other. Ukiangalia huku nani Gachagua mwenyewe amechanganyikiwa. He does not know which direction he's taking. Gachagua does not even have the capability of drawing.
Babu Owino.
Hold on. Babu Owino is who? Wewe na wewe nyamazo, ulizaliwa juzi ng'ombe hii. Gachagua does not even have the sentiment of controlling watu wa Central. Gachagua saizi he's not a king of Central. Let us say the truth.
Wewe unasema ni tofauti na Emily Dani, tuna voting kwa embassy ya Germany.
Unasikiza? Hebu ngoja wewe, si mute bana niongee, si mnipatia microphone. Gachagua has no control over Central. Vile Uhuru na the previous people had it. Saizi Luo Nyanza, we don't have the kingpin who can be able to bring everybody together the way Raila used to do it. So tell me, ni alliance gani mtaform mkuje mfanye nini? Waluya wako na majority na Waluya wenyewe wamescatter everywhere. Who do you think is going to beat Ruto kwa the coming election? Ruto saizi ameko ako kwa he's the king sitting on the throne. He knows how he can rig election. He's been buying people. If you mess up with him, he mess up with your head. You disappear in a thin air without the trace of you and your skeleton. Who do you think is enough, guys?
Kalonzo Musyoka.
Kalonzo who? Kalonzo mwenye ameshindwa hata ku maintain his own seat huo mele anatoka Kambani atakuja kwa kina Ruto.
We Jaluo, we Jaluo.
You guys are mna underestimate. By the way, Ruto is the most powerful person right now in Kenya, and I'm telling you for free.
We listen, wewe usitupange,
Which is true. Big, that's true.
Whether mna argue na Geoffrey or not,
wewe Bigi, usitupange.
Yeah.
Ruto atapata landslide
Ruto, yeah.
We Jaduong,
He has all the powers.
presidency.
ikifika ni siasa mimi naongea, okay?
Ruto tena.
Ruto anaenda kuchukua hiyo kiti.
Ruto, he has all the powers at the
We Jaduong,
Hamna strategy, hamna
moment.
Walai
power.
we Jaluo,
There's a lot
TikTok mimi hata
wewe
of division of
mnia
Jaluo,
kwanza ngoja Enigma, please, Enigma, let us argue with facts. There's a lot of division in most of the countries, in most of the countries that used to have one power. Central saizi imedivide. Kuna ule Njoro apendi nani? Apendi huyu vice president anaitwa nani?
huyo sawa mfeki.
Njoro apendi Gachagua. Gachagua divided Central by standing for himself. People realized that Gachagua was more of selfish to him than he was concerned about the citizens.
Yule mtu ambaye
Unaelewa? The most powerful person
tumeingia kwa siasa, okay? Full mode
that was next after Raila was Uhuru Kenyatta.
kwa siasa.
Uhuru Kenyatta saizi hata kuja kuongelelea politics because of what? Ashajitoa and he does not contest for any seat in the presidency. Tell me the next person that is strong in Central. The next person that is strong in Central si Gachagua.
Hakuna mtu
Ni yule Njoro. Do you guys remember the Njoro MP ule nani?
kwa Central mwenye ako strong sahi ni Martha Karua, but Martha Karua naye ameingia kwa Kalonzo.
No. Martha Karua is wewe Nkoma. Martha Karua is not even strong in Central. Ukiangalia Luo Nyanza. Luo Nyanza tangu Raila akufe, may his soul rest in peace. Luo Nyanza is being divided. 'Cause kuna wale watu walikuwa wanashikwa mkono na Raila anasema, hey, baba akikuja akasema asiungoje nawe Enigma ni land bana.
Let me
Why are you fucking interfering with me?
Enigma anafikiria anajua kila kitu.
Simeshinda hapa mkiargue.
Enigma huku sio zile points unatuma.
Ngoja Geoffrey na wewe pia nyamazisha mkundu nimalize.
Luo Nyanza was strong under Raila because most of the Luo Nyanza leaders, Raila would come and say, ashike huyu mkono aseme ni Gladys Wanga.
Sifuna alikuwa anaanguka vibaya.
People like Gladys Wanga alipewa governorship because of Raila.
Juu ya Raila.
People like Orengo walipewa senatorship because of Raila.
Thank you.
People like huyu MP wa nini huyu wa Kisumu Anyang' Nyong'o, hao ni watu walikuwa na drive and thrive because of Raila.
Thank Gladys Wanga irudi
They were in the chamaship because of Raila Odinga.
because of Raila. Thank you.
Now, no, guys, I want you guys to learn. The next coming election will be one of the most greatest lessons in Africa because the person that 2027, the king that used to sit on the throne, the king that used to hold your hands in Luo Nyanza, if you go in Luo Nyanza back in the days, ukienda against Raila, unashindwa kama bloody fucking.
2027. Hii ndio itakuwa the shirt. Two term. Unaenda kama shit.
We used to believe in him. People trusted him. People believed that he was the only same way vile Central tulikuwa na Uhuru Kenyatta after who? After Moi.
Two term.
They used to support Moi more than they were supporting other people.
Ruto ndani.
Gachagua naye akakuja na mdomo yake. Gachagua mdomo ndio ilimharibia. Gachagua, he talks too much, ana facts, and he does not have the quality of what representing his people. Maybe the only person atakuwa Nyanza the next kingpin Central atakuwa huyu anaitwa nani?
We ndukarume Gĩkũyũ gitũ we nawe.
No, bana, it's no longer.
Bana
Wacha nikwambie kitu moja, my friend. Wewe Enigma.
Mimi mwenyewe
The tribal no longer works in the state and facts that you are living right now.
I traveled from the US to Kenya
Nakwambia the next coming election in Kenya, it will not be about
to vote for Raila, okay?
Nige maneno ya mdomo haitatupeleka mahali.
tribal, it will be about what you can do to your people. Politics ya tribal imekufa na politics ya tribal imeisha na Moi, imeisha na imeisha na Geoffrey, ngoja na wewe ni land bana,
Wewe piga mdomo, tuma Lions peke yake na ubaki na kwa mdomo kako na urefu.
Niĩ ndigwĩtĩkĩra Gĩkũyũ gitũ kĩhũrwo.
mlanding. Na land na point yangu ya mwisho.
Ekemotitikianyereke sonoki kiuma
As much as
Oi. Nianza matusi. Si moja ni land bana, nyi wawili acheni ni land.
mona
no,
I'm saying this, Geoffrey na
mama kiwe
hapana, sitakubali.
Enigma.
enyumeye.
Niĩ ndigwĩtĩkĩra Gĩkũyũ gitũ kĩhũrwo.
Enigma skiza, please just listen. Enigma skiza, Enigma skiza.
We nyamaza na hiyo ujinga yako.
Enigma skiza, Geoffrey pia mute.
Okay.
The politics, the tribal politics inaisha na Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Samoei Ruto.
Mũtikũra gĩkũ haha ngĩiguaga walai bilai ngĩmenyaga nĩ ithuĩ twarũire uhuru.
Ndio maana huyo nani hawezi shida.
Kenya
Me have given up. You see, you can't even argue with them.
Gachagua aende ulizo minister.
Ithuĩ Mau Mau,
The tribal politics in Africa right now.
Enyumeye politics unatuletea Kikuyu hapo, ndio Gachagua atapewa MP. Matako wewe,
nĩ ithuĩ Mau Mau.
Hiyo kimaumau kuja utunyonye sosi ya matako mbwa hii. Unafikiria ni kutuma gift TikTok?
Ĩndĩ gũikaraga gĩthĩra mũre Gĩkũyũ gitũ.
Hiyo kesono keki anyere kemoti
Sitakubali. Niĩ no mũhũre mũninge mũninge mũhũre no Gĩkũyũ ndigwĩtĩkĩra ndamenya
ore hiyo kemokuru yako mbwa hii. Chokora hii mpaka umechange jina
I can't.
Gĩkũyũ gitũ
Let me mute.
unafikiria politics ni hii kuchange jina yako umbwa hii.
Gĩkũyũ gitũ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire bũrũri wa Kenya. Ndigwĩtĩkĩra, takubali.
Unafikiria politics ni hii kuchange jina yako ati ujite nini?
Niĩ ndigwĩtĩkĩra,
Matako hii umbwa hii.
niĩ ndigwĩtĩkĩra Gĩkũyũ gitũ kĩhũrwo, ndigwĩtĩkĩra ona nini.
Kesonoke hii umbwa hii. Ndio maana unakuanga na uko na kansa ya makende.
Niĩ ngwaria Gĩkũyũ, niĩ mũhũre ũrĩa mũkũhũra.
Enda upimwe huko kwa makende yako mbwa hii.
Ĩĩ wewe uga wewe njigua we gĩthii gĩa gĩthii
Umbwa hii hakuna ati unga wewe. Hiyo ni urefu yako ya mavi.
kũrĩa mũrĩaga marigũ njigua niĩ ndikũĩ mũrĩaga marigũ kũrĩa mwena wa Gĩthii.
Marigo ya matako yako. Si utuongeleze kisu.
Niĩ no kũigua njiguaga no niĩ ndigwĩtĩkĩra Gĩkũyũ gitũ kĩhũrwo.
Mi nakuchamba na Kiswahili. Wewe endelea kuongea na mama yako zaidi amekula kuma.
Ai, niĩ ndigwĩtĩkĩra ona muge atĩa.
By the way, niki mama yako alikufa huko chini anasomba na mapua.
Niĩ Gĩkũyũ gitũ maya Ngai Ngai ũmwe angĩkorwo ti ithuĩ twarũire wĩyathi wa bũrũri witũ ndigwĩtĩkĩra, ndigwĩtĩkĩra
Hakuna Mkikuyu anaenda kuingia hii 2027 ndani, mark my word. Warai 2027 Ruto kanyaga ndani ndani, pia wakiwa walisimama na wewe.
Gĩkũyũ gitũ. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndigwĩtĩkĩra. Ai, no
Ati nione Ruto amewapea kura, you stupid.
no angĩkorwo ndĩarũire ta Mũgĩkũyũ ngĩrua Gĩgĩkũyũ na ndĩna ngwati Ngai ũmwe, Ngai ũmwe, ndigwĩtĩkĩra.
Wewe endelea kuongea hapa kuona wewe koyo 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 manyasi. Ati manga imwe manga imwe manga imwe manga imwe takataka. Ruto tu tamu. Ruto arudi ndani, atuchagulie first lady, atuchagulie prime minister. Hii ni ujinga. Hivi ndio tutakuwa tunaongeleshwa Kenya.
Ithuĩ nithuĩ twathire kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri witũ.
Ekyomaga mati moto waitu magai utaletea serikali ujinga.
Gĩthii
Wawe Ruto asiporudi ndani, mimi sio mwanaume.
gĩthii
Ruto anarudi 10 times.
inyuĩ gĩthii ona inyuĩ gĩthii ona acio andũ twamaiguaga by the tũmaiguaga ona ona mũndũ wakwĩrĩria mũno nĩ Odinga, nĩ Omera.
Egetiki yako hiyo, mafi yako na hiyo mkundu hiyo mboro yako ndio mafi yako, mi utawahi niletea.
Omera nĩ athire akĩhinywo kĩrĩria we ngui ĩno punda ũrĩa poni
Mimi ni mtu mimi ni mtu najiheshimu na serikali yangu.
mũndũ arĩa hakuhĩ mũno na wathani
Endelea kuongea, sijui hiyo mafi yako imekwama kwa mkundu, ukachenji jina yako mpaka ukajiita Enigma.
nĩ kĩrĩria
Ruto sio mtu wa kuchezea. Ruto sio mama yako ama babako. Mama yako mwenye alikufa chini anatombwa na mabua na kuliwa kabisa.
Gĩkũyũ tũgwathana Kenya tondũ bũrũri ũcio nĩ witũ.
Sahii ameoza huko chini.
Ithuĩ nĩ ithuĩ
Endelea kusema wito wito.
twahũrire Nyakerũ.
Ruto ndani. Ati Ruto akuja kucheza na hii takataka ziko huko Amerika.
Ithuĩ na ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twahũrire Nyakerũ.
Hii umbwa inaenda kukufa next month, inagongwa na gari kwa barabara inaripotiwa Kenya, halafu Ruto yeye aisaidie asike kama maiti yenye imetolewa Amerika.
Na njuge tũrĩ andũ a Gachagua. Tunapenda Gachagua sana.
Umbwa hii. Endelea kusema huko Gachagua, umbwa hii takataka.
Gachagua ni wetu. Sisi ni one term.
Ruto tutam takataka
Sisi ni one term. Mũgũtũhũra mtatupiga sana lakini tuko na Gachagua.
funda hizi funda ya mento mento ati Ruto
Tondũ nĩ ithuĩ twarũĩrĩire wĩyathi bũrũri witũ wa Kenya.
Wajackoyah twende.
atoke.
Inyuĩ kabira iria ingĩ mũthiĩte ũguo.
Fikiria ni hiyo mkundu yako.
Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ mũtitũ
Unajua Big Daddy angekuwa mjinga angeongea Kizungu, angeongea Kiswahili.
kũrũĩrĩra bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ũndũ mũngĩtũrona atĩa.
Sisi ni watu najijua.
Niĩ ngwaria Gĩkũyũ
Wewe endelea kuongea Kikuyu, Kikuyu, ndio maana hamtapewa kura.
kĩrĩa tũĩ. Twakinya
Wewe ndio unapotezea kura za watu wengine because mnajipenda na lugha yenu.
nĩ siasa, twakinya nĩ siasa tũkwaria ma.
Watu wetu mnaweza pea watu wanaongea hivi lugha.
Bũrũri-inĩ witũ ũcio,
Watu wa Kenya, Wakisii wetu, wa Kikuyu, wa Nandi, wa Maasai, mnaweza pea kabila moja hivi inaongea hivyo?
bũrũri nĩ wetu.
Never. Ruto tutam. Never.
Tunasema Gachagua one term, DCP party yetu.
Sikia, nimewacharaza mpaka wameanza kuongea Kiswahili. No. Kenyans,
DCP nĩ itũ.
we are here.
Tũrenda Gachagua
Hawa Wakikuyu wanajipenda, but we are here to say Ruto anarudi ndani.
na tũraiga atĩ Gachagua nĩ mwega mũno nyingĩ tondũ tũtirĩ andũ a kĩgu by the way.
Hii ndio lugha tutakuwa tunaongea Kenya.
Agĩkũyũ tũrĩ andũ agĩ mũno.
Ruto tutam. Never.
Tũtirauga atĩ Gachagua nĩ mwega mũno no nyingĩ tũrĩ andũ akĩgu.
Ruto tutam. Endelea kuongea Gachagua, Gachagua. Gachagua alitubetray because aliambiwa apei pesa yenye ilikuwa inatoka Amerika shilingi 2,000 akajamu.
Tũtirauga atĩ tũrĩ andũ agĩ mũno.
Wacha endelea, wape kofia na mapesti mufae Nairobi mzima. Si hatuna hiyo time, tunaongojea 27 mwenye
Nĩ mũkũmenya Gĩkũyũ nĩkĩo kiugaga Kenya.
huyo saa hii anaingia kofia na mashati za green.
Angĩkorwo twathiĩ bũrũri wa Australia Gĩkũyũ nĩithuĩ tũraiga.
Angalia Karen Nyamu ako kwa wapi? Ako kwa Ruto.
Twathiĩ kũrĩa gwĩtagwo London Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũraiga.
Wewe endelea kuongea hapo, hakuna kura mnapata kama wewe endelea kupiga ati Amerika, hata sisi tuko Majamani ati Amerika, Amerika
Tuoka gũkũ Amerika Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũraiga. Twathiĩ kũrĩa Gulf Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũraiga. Twathiĩ Jeremani Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũraiga.
Maraya hii huwezi niambia kitu, mimi najua.
Gachagua no ũratongoria bũrũri wa Kenya.
Ruto anajulikana kwa embassy. Hata huyo ambassador mwenye ako Amerika ni Ruto amemweka umbwa hii, hata ujiheshimu.
Wewe tuache bana. What the fucking
Sione ambassador wa Amerika si ni Ruto amemweka? Ambassador wa Germany si ni Ruto amemweka? Takataka, enda muose mikundu. Ruto tu tamu. Hiyo ujinga zenu mnaandamana Nairobi, andameni mpaka muchomeke miguu. Mwenye anakufa akufe. Mnajituma kwa street takataka hizi.
Tũraiga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ tuta Gĩkũyũ
Wewe endelea kuongea hiyo ujinga zako.
bũrũri witũ nĩ ithuĩ twetire thakame, mababa maitũ magĩita thakame magĩkua nĩ ũndũ wanyu We mũndũ wa Gĩthii, we ngui ĩno, wewe warĩ kũu ũguo, we itinanĩ, wewe.
Uzuri wetu wewe ongea. Mi uzuri wangu najulikana vitu zangu, mi I don't care.
Rĩu ithuĩ tũkĩrora wĩyathi Tũraiga ũũ
Umbwa hii imenifanya nini?
with no apologies, okay? Sisi ni one term.
Si ni tutam. Waendelea vitu zako za tutam.
One term
Si ni tutam.
na sisi ni one term.
Yaani aki Ruto akitoka kwa hiyo kiti, na mimi si mwanaume.
Sisi ni watu wa Gachagua.
Aki wale Ruto atoke kwa hiyo kiti, sina nguvu. Labda hapo sikia, Mungu akunisikia.
Na niseme hivi, na niseme hivi, na niseme hivi,
Walai Ruto akitoka kwa hiyo kiti, mi si nitachenji kutoka mbora niwekwe kuma.
hata kama sisi ni one term, one term.
Ruto akitoka kwa hiyo kiti nitawekewa kuma.
Sisi ni watu, sisi ni one term. Watu wa Gachagua, one term.
Tutam. Awalai Ruto akitoka kwa hiyo kiti, mi nitaitwa mwanamke Nairobi mzima.
Watu one term, mseme hoye. Kama uko hapo Wakikuyu wenzangu, mseme
Tutam sema oe. Oe tutam.
watu wa the mountain,
Oe tutam.
Mweke hapo alama ya love, love, finya love.
Andikeni vitu za red red.
Kama wewe ni one term, weka love.
Red red tutam. Watu hamfanyi kazi, mnataka Ruto awape pesa. Mbwa hizi. Tutam. Si hatutaki vitu za ujinga ati Ruto atolewe.
One term.
Ni wapate mkienda kusaini pale.
Sisi ni one term,
Red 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 red.
one term.
Aki Ruto wetu asitoke kwa kiti.
Mweke one term. Watu one term, wekeni one term.
Mi napenda huyo mwanaume.
Gikuyu gitu mutigatikire tuhurwo tondu ici ndũrĩrĩ ma ya Ngai na nĩ nginya gũkũ TikTok tucitongoretie gũcitongoria gũkũ nĩ
Ile stendi Ruto anatupeleka, anatupeleka sawa sawa mpaka watu wewe piga na hiyo enigma yako, hizo pesa zako ulituma kwa wrong number.
mwekire love, mwekire kale ka kitu ka love nigetha mumenye gũkũ nĩ ithuĩ tugaga gũkũ nginya ĩno TikTok nĩ ithuĩ tugaga gũkũ. Mwĩkĩre love, mwĩkĩre ka love sign.
Tutam watu wangu, hii what kind of
Gĩkũyũ gitũ mũtikangũithie, mũtikangũithie, mwĩkĩre karama ka wendo.
Dani, endelea kuandika anti break. Dani Gusi, Dani Gusi, endelea kuandika hizo ujinga zako.
Angĩkorwo we ũrasupport Gachagua, Rigathi Gachagua, wĩkĩre hau ile alama ya love, mamenye ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga gũkũ, matikatũrehere ũngoma. Angĩkorwo we Mũgĩkũyũ, we Mũgĩkũyũ nĩũranjigua, ũrasupport Gachagua, wĩkĩre karama ka love,
Wakĩigua tũbũ tũthiĩ na moko
wĩkĩre love hau one time, wĩkĩre ka love
ndũgaicirie ndokana
We.
hau. Angĩkorwo we Mũgĩkũyũ na wĩmenyaga, tũtigũbangwo rĩngĩ gũkũ.
Ngai ũriganĩirwo na niĩ ndũtũre umbũra ta wa mwene thĩna.
Tumekataa kupangwa, tumekataa kabisa tugũbangwo.
Cheers, Biggie.
Matũbangĩte gũtũbanga tũkamahe mbeca citũ,
Maya
Cheers.
twarega,
maya matumbĩ maya matumbĩ maya maboiro haya
twarega biũ. Angĩkorwo we Mũgĩkũyũ wĩkĩre love, angĩkorwo wĩ supporter wa Gachagua
Weneweka moko na maitho marona na marĩ
na wĩ Mũgĩkũyũ wĩmenyaga, wĩkĩre alama ya wendo hau ka love.
na mwana wa kũmwe ndakanagio na ngathĩ ngwĩkona
Tareke ndĩmwambie haha, wĩkĩre karama gaka
Sasa
ũnjogokerere na
tuta
ndĩmuonie nyũmba tondũ ndĩmwerithie gũkũ.
ndũkanyitĩte ni mwene
watu wetu, tuta
Ĩyo mũbuate hau, mwĩkĩre alama ya wendo, tũtibangagwo gũkũ.
tuta red red
Ai,
Maya
tuta
maya maya matumbĩ maya matumbĩ maya mboiro
Gĩkũyũ nyũmba itũ,
wakigua hata
Gĩkũyũ gũkũ nĩ ithuĩ tugaga Gĩkũyũ, tũtigabangwo ya Gĩkũyũ, tũtiĩtigagĩra.
Ruto warae, usiachilie kiti iende kwa Kikuyu tena. Tuta
Thogorana
Twĩ
ikitoka hapo iende tena.
thogorana ũtakiumĩtie na kyande kĩone
hamwe na Gachagua witũ, onokorwo nĩ ahĩtĩirie Uhuru Kenyatta,
Ruto, Ruto usiachilie kiti iende
mwĩrĩ igĩthĩna thogora nĩ maitho ma mwene
tũtirenda kũmenya
huku.
kũhutia
Ruto usiachilie kiti iende Kikuyu.
nyũmba itũ nĩ ĩmwe, tũtigathwo nĩ gĩthii, tũtigathwo nĩ
ndingĩhota
Ruto usiachilie kiti iende huko.
gĩthii. Mwĩkĩre angĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ hau nĩgetha mũmenye gĩtũkoragwo na kura, wĩkĩre alama ya wendo.
Ruto aziezi. Ruto asiachilie kiti iende hapo shit. Wala Ruto akiachilia kiti iende hapo na yeye nitamtusi. Ruto asifanye shit. Ruto ukiachilia hapo you are a nigga. Nitakupiga hapo.
Tuliopigania bana, mlikuwa hapo mna sijui mnapewa chocolate to whatever the fuck you guys.
Endelea kupiga hapo na ati Ruto achilie kiti iende.
We fought for Kenya's independence. We as Kikuyus.
Wewe endelea kuandika Kikuyu tena.
Na mimi For the sake of my forefathers, for the sake of my forefathers
Wewe hata ujioni kitu unaongea, hata ueleweki.
who fought for our country, umbwa hii gasia, shut the fuck up, man.
Unakaa mtu ametombwa mkundu wa Amerika. Ai, who are you? You are talking shit. Wewe hata una klasi Kenya, alafu unajitetea maraya nyinyi, ati utoe president kwa kiti. Ni mamako nafikiria unachezeanga takataka hii, umbwa ipilisi Trump awadipoti kutoka hiyo Amerika. Wale Ruto akitoka kwa kiti nitakuwa straight. Ruto kanyaga hiyo kiti mpaka kanichange kwanza.
Inyuĩ githĩ tũiguana mũrĩaga andũ ngui ici.
Wewe endelea kuongea Kikuyu, ende waambie Gachagua Kikuyu yako.
Niĩ njaragia ũrĩa ngwenda tondũ nĩnyendete rũrĩrĩ. Ngiuga nĩ mũrĩaga andũ nĩguo kana tiguo?
Endelea kuandika hizo vitu zako, si tulijiumba.
Funda idiota.
Ita mamako funda, sio mimi. Bora nakupea. Yeah, mi nimechoka.
Aya, wacha nipatiane opinion yangu. Wakenya, najua mtaki kusikiza hii. I know it's annoying, but this is the truth. The Kenyan politics died with Raila Odinga. When Uhuru Kenyatta was in power, Uhuru Kenyatta had the control over central people. Raila has the majority of Nyanza people. The Luo Nyanza has not produced any strong leader. Right now, Luo Nyanza are fighting their own people. Watu wanabishana, hatujapata anybody that can control Luo Nyanza the way Raila used to do. Wakikuyu are dividing because not all the people from Central are supporting Gachagua. Wengi wamefeel Gachagua was a threat. Gachagua alikuwa a selfish leader. That is the reason why mjue the only strong person that is still remaining and standing ni William Samoei Ruto. I'm not saying this because nataka kusimpa ama mimi sitaki. I don't need UMP ship and all that ships and all those ships that are going on. The only problem yenye mtaki kujua saizi guys, there's no strong person to outsmart Ruto from the presidency, especially now that he's sitting on the throne. The time that Ruto aligned with Raila, he realized Raila was the only opposition leader who would put him on his feet. Hata majezi mkuja hapa na strategies gani guys? Politics in Africa is not about the numbers. It's about who you know and what you can do to bribe the people that are sitting next to you to be able to talk to their people. Raila had control of Luo Nyanza. Uhuru Kenyatta had control of central people. Gachagua does not have control over people at Central. Gachagua, tell people the truth. Gachagua ana control ya watu wa Central vile Uhuru alikuwa nayo. Uhuru used to be listened to. Uhuru alikuwa able to calm his people down. Raila was able to calm Nyanza down. Guys, it will take us another century to discover people like Uhuru Kenyatta and Raila kwa hizi tribal system things. Unaona? So that is why nawaambia guys, saizi whoever is saying that Uhuru ni one time, hauwezi make it be, ati Ruto is one time. You cannot make it because there's no strong person that has come out of Nyanza community and has come out of Luhya community. Mnajua kwanza Luhya. Wale kwanza we can't even trust the Luhyas. Luhyas are always divided and they are majority. Luhya hata wameshinda Luos na numbers. Unaona? Wakikuyu on the other hand, Kikuyu have splitted since Uhuru give powers to Ruto. Wakikuyu saizi hawako pamoja. Si kila Mkikuyu ana support Gachagua. Gachagua amejisimamia kivyake. Remember Merians are biggest participant of Kikuyu community when it comes to Gema thing. Wamema, I don't think Wameru wana trust nani, anaitwa nani, Gachagua. They don't trust for Gachagua. Gachagua anapiga manduru hapa akifight Ruto, but ajui the thing he needed to do right now, ange build himself a name to be able to gather these two community first. There is no Kikuyus without Merus. There is no Merus without Kikuyus. That is a point blank. I mean, let us be logic. Most of you here, mnapiga kelele, but hamjui the way politics is calculated. You feel me, baby? There is no politics in Kikuyu without Merus. There is no politics in Merus without Kikuyus. Those two are able to gather up. Ndo tupate Tharaka Nithi. Tharaka Nithi was the biggest stronghold of central community when it comes to voters. Luo Nyanza, with the division of not having Raila in place, babu ako kivyake, sijui mara nani ako kivyake, we are nobody. Waluhya, they've been known to be voting based on their tumbocrats. Wetangula kivyake, ule Mudavadi na koti zake kubwa kubwa kivyake. I mean, guys, this is a common sense. If you want to argue with logics, Ruto saizi angekuwa as ruthless as he wanted to be, before anybody is discovered, Ruto would have ruled Kenya for the next probably 10 or 15 years if he wanted to. Because it will take us Kenyans very good time to either come together, to come in terms, to form the alliances, to get that strongness that we used to have before Raila's death and Uhuru's retirement. Yes, this is a fact. Oburu cannot hold Luo community together. Unaona? The Luo community saizi, they're fighting each other. Ule Raila mwenye alikuwa anaita watu kama Babu Owino, "Babu Owino, come here, sit down. My son, this thing needs to be done this way." He's no longer there. Winnie Odinga can come into that power, but Winnie hatakuwa na the impact yenye babake alikuwa nayo. Let us call a spade a spade. Winnie will not have control over Luo community. Orengo has never has it and he's been there. Babu will not get it today because most of us and most of the people in the Luo community are still fighting their own people because we don't believe in anybody else like we used to believe in Raila. Same thing is in Central. Most people from Central, they don't trust Gachagua. Gachagua cannot be trusted. He's been with Moi. He's been one of the most corrupt people, and he's the one now is busy fighting nani, is fighting Ruto. Na yeye pia Gachagua juu kitu moja, Gachagua is not trusted in Central. Young people from Central community wanna fight Gachagua. They're not on his back. Nobody supporting Gachagua. So mi naambia kitu moja guys, you can argue all you want day and night, but Ruto's next presidency will be a landslide, especially with Raila not being in the picture. Ni kama mteremko.
Biggie,
Argue all you want.
Biggie,
I swear to God. Enigma, utapiga kelele hapo ongee Kikuyu zote zenye unataka, but Ruto's next presidency ni landslide.
Big, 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 Biggie, can you
Not
It's all right.
Exactly.
Babu Owino can stop it, not Gachagua can stop it, not any other community will stop Ruto's
Hii ni hiyo ni kitu najua.
So big, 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 Biggie, Biggie.
power to be in the next presidency. I'm telling you the truth.
Hata tuinue
Can you
Continue.
makelele Nairobi, Ruto atakuja
Mpige makelele mwenyewe mkundu juu.
sasa Biggie, okay, tumepiga we big Biggie
Ruto anaenda landslide. Na kwa paa, you think somebody like Ruto is out to kama Ruto ali challenge Raila na akashinda Raila kwa elections, akaiba kura na Raila was the biggest opposition leader that had been known for years.
na akamutoa.
You think Gachagua, the small Gachagua can defeat Ruto kwa elections?
big, Biggie, Biggie,
Ah, bana nyinyi mnapiga kelele hapa zinazi make sense.
Big, Biggie, you're making sense, okay? Lakini big, can you tell us about what is happening in Middle East? Why is
Where?
Endelea kupiga tu.
America attacking Iran?
Hiyo kwa happen hatuna hiyo time, bora wasaini.
What is happening where? Gani? Hebu ngoja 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 Geoffrey, wait. Ati wait, what is happening where? Enigma.
Why is Middle East coming in?
Nataka I want to hear your opinion about
Huu ni mjinga anaona pesa ni kila kitu.
wewe nyamaza wewe.
Ah, Geoffrey tulia tumsikize. Say hebu land, Geoffrey ata land.
Hii ni chokora tu.
Sasa huyu
Wacha land, hebu land.
Sitaka kubishana chokora. Inafikiria kutuma pesa ni gift ni kila kitu.
No, Enigma land. Wacha land Geoffrey please.
Ndio maana inakanga mavi tu. Inaendesha gari usiku na mchana kwa barabara sita sijichoka.
Geoffrey, si wacha land jamani.
Hii ni umbwa.
yeah,
Ndio maana watakufia kwa barabara na presha.
Hebu mwacha land. Enigma hebu land. I mean, Enigma land please.
Hata randi aje sahii anakanyaga mafuta na makende imerudi kwa mkundu.
Geoffrey si wacha land jamani.
man.
Atakuja kubishana na serikali yenye iko ndani. Watatoaje serikali ndani?
We pelekea pombe zako nani yule anaitwa yule dem yule dem wa Jemo Sandra wa Mbai Gasia.
Mkundu yako.
Sina kazi yako by the way.
Kwanza tukalala mniambie.
Hebu niulize,
We
Mimi I want people that wako na points. Sitaki watu wanapiga kelele. Point kelele hata sina. Mniamsha wakiamaliza kutukanana.
amenichokesha. So kumbe anatamaningi, anatamani.
Bigi, niko na swali kwako. Where's your take, right?
Niulize mi nikujibu.
Thank you.
We nyamaza wewe mbaie kasia. Shut the fuck up.
Thank you, Romania.
Takataka hii unataka kutoba pali nimeingiza mboro, ulimtext nikaona message yako nikakuona kama ukondo. Unafikiria sikusoma message yako? Na nitakutusi kama umbwa. Una text watu unafikiria
We huyu nani huyu we Jeffrey, tunajua we shughuli
we alikuambia we ni mzee, we sio type yake.
we shughuli yako ni kuchafulia watu majina hapa bwana. Unajua we ni gay.
Mimi nikupeleke wapi?
Kazi yako sikiza, wewe kazi yako kufira mkundu.
Kuna pahali tumeijuana.
Okay? Unaelewa? Yote tunajua kazi yako kufira mkundu, okay?
Nakubali mi nafilo mkundu.
Tunaelewa?
Kuna pahali, hebu nionyeshe kitu umejenga Kenya, nionyeshe Nairobi County kama sio hii gift unatuma hapa.
Tulia. Tunaelewa
Wewe endesha gari kutoka Minnesota kitambo ufike Seattle, unakwanga makende imerudi kwa mkundu, not me.
kazi yako wewe sikiza.
Takataka na unatuma hizo pesa, umekalia kiti, matako zimekunjana kama zimemwaga spams. Una akili huo? Unabishana mimi
Wewe
saa hii unaniongeleza hivi, umekunywa, unataka nikuitie hiyo, nipe namba plate hiyo gari kwa saa hii kontroliwe, ukamatwe kwa njia ufukuzwe, uambiwe unakunywa pombe unaendesha gari.
you are the most useless. You are the most useless motherfucker.
Maraya hii takataka, huwezi bishana na mimi.
Very useless.
Umeniona nikirauka because I'm smart.
Wewe mwanaume unajifanya kama mwanamke. Hura mkundu mbwa hii.
Mimi najifanya kama mwanaume but umeniona nikirauka kama hiyo mbwa yako ya mafi.
Kasia.
Sasa hii umekunywa unaendesha gari, niita IC ikuchukue kwa barabara. Takataka hii unyang'anywe mpaka hiyo resident ya huko. Nipe namba plate hiyo gari uone saa hii, nikutrack kwenye huko. Don't joke with me. Uliza Steve vile mpelekanga speed. Takataka maraya.
Wewe Jeffrey, niletee mama yako ni mfile mkundu.
Ndio mamaka alikufa na makaburini, saa hii anatomwa na mabuu, si ndio?
Kabisa yeye. Alafu niletee mama yako ni file mkundu, alafu wewe sikiza wewe mbwa.
Mamaka anatomwa na mabuu, ndio maana unatumanga pesa online kwa mademu.
Nikiingiza mboro kwa mama yako anasema Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey mwenye kwa Germany, Jeffrey, hiyo mboro yako ni mzuri.
Na mimi ule mamako mwenye alikufa chini, ona mamako saa hii, mama ya huyu anaingizwa na mabuu, mama ya huyu anatomwa na mabuu, mamako anatomba na mabuu, ananyonywa huko chini akiwa amekufa chini.
Wewe mimi ni kichwa mbaya. Nasikia wewe unakuanga wewe nasikia unajifanya wazimu wewe mimi ni wazimu kuliko.
Mamako alikufa, saa hii ananyonywa huko na mabuu chini kwa kinembe yake.
Leta mama yako ni vile yeye mkundu na yeye kama mkundu hivi naingiza.
Mamako ananyonywa huko chini, anatomba kutoka nyuma ya mabuu.
Na mimi niko na mboro kubwa.
Takataka. Mamako anatomba na mabuu huko chini, anachokorwa kwa udongo.
Yes. Hata na kama mama yako bora mkundu, alafu anasema Jeffrey ako wapi?
Mamako anachokorwa na udongo huko chini.
Jeffrey, Jeffrey. Alafu anaongea na Kikisii.
Alikufa na anaitana na wale mabu, anaambia mabu, mabu ninyonye, ninyonye kwa mkundu.
Jeffrey, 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 Jeffrey ako wapi? Nasikia vizuri.
Mtoto wangu alienda Amerika nisaidie, nilishakufa.
Hey, hiyo mboro imeingia vizuri. Very fucking.
Mtoto alikwenda Amerika, mamangu nitombe.
Wewe umbwa hii.
Mtoto wangu alienda Amerika nikakufa. Mabu nitombe, mabu ninyonye mkundu, mabu ninyonye makitako.
Alafu sikiza,
Mamako sahii ananyonywa na matako.
alafu nachukua baba yako pia naye
Mamako sahii huko chini kwa udongo.
shida babako
Sahii mamako huko kwa udongo anaambiwa ninyonye, ninyonye huko kwa udongo.
babako mkundu yake shida
Mama yako anaambiwa ninyonye huku
Hey.
shida
mbele, ninyonye mbele.
Matusi zenyu ni za watoto wadogo.
alafu wewe sasa kiasi.
Eh, mama ya mabu, babako sahii ananyonywa na mabuu chini.
Shida ya mkundu ya babako yani imekakama yani hata nikiingiza hivi labda tupake mafuta bana.
Babako ananyonywa na chini ya udongo.
Nitobe baba yako pia aseme Jeffrey, Jeffrey ako Germany.
Babako sahii ananyonywa na mabuu.
Jeffrey ako Germany.
Babako sahii huko chini anaambiwa
Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey ya ingiza.
mtoto wangu, Mtoto wangu alienda Amerika nilikufa.
Ingiza umbwa hii. Body fucking idiota.
Mtembeza mtoto wangu aendeshe magari 24/7. Ninyonye mkundu. Ninyonye mkundu. Mtoto wangu aka Amerika anaweza gari kutoka mtoto wangu aka Amerika anaweza gari kutoka Minnesota. Kitambo ifike Minnesota atakuwa makende imerudi kwa mkundu na yeye auliwe kwa barabara. Mamako na babako wako chini ya udongo, but mamangu wako juu ya hewa. Na wapea. Wewe unapeana pesa online, mi mamangu anasikula hapa hapa.
Ile siku nitashika mamako wewe na Jeffrey.
Thank you.
Nikimshika hivi.
Bora mamako alishakufa, babako alishakufa.
Naweka mbora ya mkundu, naweka mafuta hivi, mafuta ya mama.
Bora mamako alishakufa, babako alishakufa.
Namwambia nipatie mkundu na naweka mkundu.
Sahii babako anatiwa huko chini, babako anatiwa mboro, anaambiwa na mtu mwingine ni nyonye.
Chwa! Yes. Naingiza mboro kabisa. Mkundu ya mamako mbwa hii. What the fucking.
Babako sahii anaingizwa mboro huko chini ya udongo, anaambiwa nyonye hii mboro, niko chini ya udongo, nilishakufa mtoto nikamwachia mbinguni. Baba yako, babako sahii ananyonya mboro huko chini na mabui namtia kutoka nyuma, anamea mafuti, yaani sahii anatomba. Mamako na yeye anatiwa na wale walikufa na mishipa, mifupa inamutia mpaka inampanua kuma. Kuma ya mamako sahii iko kama shit. Huyo ndio Geoffrey. Sahii babako, sahii unaendesha gari hapo, unaweza kuunganisha mbele yako na kupeleka speed.
Wewe Jeffrey, yes, Jeffrey,
Sahii nakupeleka speed.
Jeffrey, hebu niambie
Sahii hiyo ndio Geoffrey.
kuma mamako inakaje?
Sahii mama yako anatoba nga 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 nga,
Iko moto ama kuma mamako ni moto ama ni wet wet ama ni baridi?
ndio nakuwa mamangu ako uhai, but mamako ako chini ya udongo, si ndio?
Kwa sababu nataka nitombe mamako, nimtombe nimzalishe, alafu ili uniheshimu bwana, uniheshimu.
Mamako alirepiwa na village mzima, sahii ako chini ya udongo.
You know what?
Mama yako alirepiwa na village mzima, sahii ako huku chini.
Walai walai bilai, nikijua mama yako na mtomba atazaa, tamzalisha ama ni ajuza
Na mi mama yako ako chini ya udongo, anarepiwa na mabuu, si ndio?
punda wewe idiota.
Mamangu ako uhai, mamako anarepiwa huko chini.
Sasa mimi nitaweka mama yako mboro nimzalishe, alafu I'll be your father ili so that you can respect me.
Mamangu ako uhai, mamako anarepiwa huko chini. Mamangu ako juu, mamako anarepiwa na mabuu, si ndio?
Umbwa hii.
Sahii mamako ananyonywa.
Nataka nijue mama yako ni nani, niende nimutie mboro nimzalishe ili uniheshimu, nikuwe baba yako, nikuwe baba yako.
Mamako sahii ameoza, amebaki mifupa. Mamako amebaki mifupa.
Niweke mboro kwa kuma ya mamako, niweke hivi na nimwage ndani, nimwage ndani.
Mamako amebaki mifupa tupu.
Yes, na niseme
Sahii mamako amebaki mifupa tupu kavu.
oh baby, nimwambie hey baby, oh baby, ya nimwage ndani spams.
Mama yako amebaki mifupa tupu. Mamako amebaki mifupa tupu.
Uniheshimu mbwa hii, body fucking.
Mamako amebaki mifupa tupu. Huko chini anaambiwa umeoza. We mama, panua mkundu, anaingizwa na mifupa ingine na mabuu huku mbele, namwambia panua.
Unajua shida baba yako hajuagi kumuona. Nikiweka mboro yangu kwa mamako.
Sasa hivyo ndio nakwambia,
Jeffrey wa Germany, yule wa TikTok, alafu nazungusha kiuno vizuri, naweka kwa kuma, yes, naweka nasema baby, oh baby, sikiza wewe, nikoma mamako nasema nataka unizalie Jeffrey yule wa Germany, na tomba kabisa, na tomba na tomba, alafu mamako anasema sikiza wewe,
sasa hivyo ndio nakwambia. Nigima umechange jina. Nigima alienda Amerika, mtoto wangu na tombo huku chini, mtoto wangu na tombo huku chini ya mabuu. Nilienda Amerika, nilienda Amerika, nilienda Amerika, mtoto wangu alienda Amerika, huku chini nanyonywa, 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 nanyonywa,
No, it's enough.
mamako ananiambia
nanyonywa, nanyonywa na
Tumechoka. It's enough. Tumechoka.
mama punda
mabuu, nanyonywa na
Can you stop it?
wewe idiota.
mabuu. Mtoto wangu alienda
Mamako ananiambia
Can you stop it?
Amerika, nanyonywa na
It's enough.
wewe ananiambia
mabuu. Mtoto wangu alienda Amerika, nanyonywa na mabuu.
Nah, it's enough.
wewe
Nifurute,
So disgusting.
idiota, what the fuck.
nifurute na mishipa, niingize mifupa, niingize mifupa kwa matako. Mtoto wangu alienda Amerika, anatumia pesa, anatumia watu.
Nah, Joyfrey, stop it, babe. Nah, Joyfrey, stop it. It's enough.
Mama, mama, nitombe, nitombe na mabuu.
Frida tuweke ngoma, Queen Frida ngoma please. Ile wegane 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 wegane.
Weka Queen Frida, weka ngoma, tumechoka. No, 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 no.
Frida Queen ngoma, Queen Frida ngoma.
It's enough. Stop it. It's so disgusting.
Mamake anamuingiza mishipa, mishipa ya mikundu.
Queen Frida, weka ngoma.
Mamake sahii anarepiwa.
Oh gosh. Queen Frida, hebu weka ngoma.
Kuja hapa, kuja hapa. Sahii unaendesha gari uko karibu kukufa na kugongwa na accident shit.
Wewe I'll make sure I go to Kenya. I'll make sure I fuck your mother walai.
Nitampinga
Wewe mtu
Queen Frida,
ya mkundu na
unakufa.
weka ngoma. It's too, oh
ya kuma walai.
Wewe unaenda Kenya na sanduku, mark my
gosh,
Zalisha
words.
it's so disgusting.
na serious note.
I hate it.
Umeenda Kenya ya kutosha, this round unarudi na sanduku. Mark my words.
Queen Frida,
Guys, rekodi hii leo.
Wewe nakwambia nikienda Kenya na I'll make sure I'll find your mother, I'll fuck her ass.
Rekodi hii leo niwaambie. Huyu anaenda na
Okay?
Biggie, weka song.
sanduku yenye imefensiwa na unaenda na sanduku ufuate mamako na babako.
Nitatoa ya mkundu na nitatoa kuma. Unimzalishe mbwa hii. Uniheshimu. What the fuck
Angalia vile unarudi na sanduku nikiwa TikTok, mark my words. Wangapi nimefanyia hivyo? Angalia sanduku ya pili. Wachana kujiita Enigma, cheat account yako. Angalia next sanduku inatoka America guys. Hii ndio sanduku tunangojea. Mumerekodi hii ya leo, weka in future. Mkuje kusema kweli GEOFFREY akisema kitu is the perfect person.
get the fuck out, man. Hizi wewe
Sanduku ingine ndio hii. I think sanduku hii haiwezi maliza one month.
mimi sio wa kutishwa hii wewe.
Sanduku next.
Mimi sio mtu wa kutishwa umbwa hii.
Hii ndio sanduku inatoka majuu.
Wewe ulisema niko na cancer 4. Hiyo cancer nimesema and I'm saying this.
Sanduku ya majuu. Uko na kansa.
Wewe hiyo cancer wewe wa kwenu iwashike umbwa hii.
Sanduku yako. Mamaka alishakufa uko na kansa, kwani sijui pasu.
What the fuck?
Pasu mwenye ako na kansa.
Nimekuambia wewe sikiza, nimekuambia nitakuja nitobe and I'll
Nikatuma Michika akakuja akakupiga picha huko. Uko stage 4.
make it my business. I'll fuck your mother in the ass.
Uko stage 4.
Trust me.
Nikatuma Miskai akakupiga picha, alafu na mimi ni nani?
I'll make sure I fuck your mother in the ass. And you know what?
Unaenda kukufa. Umebakisha kidogo.
Nitampatia $200. $200 tu. That's it.
Umebakisha kidogo uende.
Najua atanipia mkundu. $200 nitampatia mkundu.
Umebakisha kidogo uende.
What the fuck?
Kansa. Kansa. Pora nilituma mtu akakupiga picha, sasa hivi unaelekea stage 4.
Ndirakwira
Shit.
nakwambia nitatoa mama yako mkundu, nitampatia $200, atanipatia mkundu very fast.
Next sanduku inaenda Kenya. Next stage 4 sanduku.
Okay?
Sanduku inaondoka kutoka Amerika.
Alafu 200 ingine natomba yeye kuma anizalie uniheshimu.
Rudi Kenya, rudi Kenya mapema tusikuja kuchanga.
Saa umbwa hii.
Sanduku, we mtu uko na kansa huwezi zalisha mtu.
What the fucking
We mtu unapelekwa ukiwa umefungwa na makaratasi kwa hiyo sanduku.
wewe unafikiria watu ni wajinga hapo eh? Unakuja hapo unatusi watu unasema in the name of what the fucking yota.
Ai, mtu uko na kansa. Sahii umechenjia jina. Mtu uko na kansa tunajua.
Nimesema kansa ni kwenu.
Wewe ndio sanduku next, usiniletee ujinga.
Kansa isike mama yako.
Vile uko na kansa sahii uko stage 4.
Okay?
Go down.
Kansa ishike mkunde mama yako, ikushike wewe.
Go down. Go down.
Okay?
Go down.
Kuma ya mama yako ishike mkundu wako wewe, mfirwa kundu.
Go down. Angalia vile uko cheap baby.
Wewe ni gay, okay? I'm talking you as a straight man, okay?
Mi ni gay, kwani nimekataa mi si gay?
Sasa hiyo kansa ishike mama yako mkundu, ikushike wewe kwa mkundu, okay?
But wewe uko uzuri, uzuri ni unakufa soon, unakufa soon.
Wewe ndo utakufa bana.
Angalia soon, jiulize, rekodi hiyo kitu guys, nimewaambia leo ni tarehe ngapi?
Wewe ndo utakufa. You are the one wewe ndo utakufa bana. Wewe ndo utakufa.
Leo ni tarehe 24.
Wewe I don't care. Wewe ndo utakufa.
Angalia next,
Nimekuambia mimi ni Mkikuyu, ni Mgikuyu.
guys, angalia 2024 next year.
Mugathiru, Mwithaga. Sasa we na ukicheza mtawe na umbwa hii, hata sina kazi yako.
Huyu na mimi nani atakuwa amekufa?
I'm done.
Chokora hii.
But the fucking
Mamako sasa anatomba huko na mabuu chini. Mimi uko nakuja kupishana mimi.
nimesema natomba mama yako mkundu na ni wewe mama yako toba mkundu.
Sasa mamako huko anatomba na mabuu.
Kuna mtu akona ngoma hapa niekee Mugithi tafadhali. Nimechoka na watu wanatoma mama za watu.
Mamako anatomba na mabuu.
Wene wega ne wega ne wega.
Mamako anatomba na mabuu.
Wewe Tokyo, hebu niekee Mugithi. Queen Frida amelala kwa class.
Hebu mweke ile
Ĩkĩrai rwĩmbo.
Mamako
Somebody ekera
Ĩkĩrai rwĩmbo.
anatomba huko chini ya udongo na
Mugithi, please, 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 please,
order
mifupa ya maiti
por favor.
order.
zingine.
But the fuck it.
Ĩkĩrai rwĩmbo rĩu nĩ kwarumanwo mũno man.
Sina time ya machokora. Thank you.
Ino
Bigi,
geke.
Bigi, niweke moderator nifundishe hao wenye wanaongea Kikuyu. Niweke moderator.
Hautaweka hapa umbwa hii.
Big Daddy, niweke moderator niwafundishe, hakuna kuongea Kikuyu.
Wewe nimesema nitatoka mama yako mkundu Nimtombe kuma azae uniheshimu.
Na mimi nikwambia mama yako ako chini huko chini anatimwa na mifupa ingine. Mama yako sahii anatiwa na mifupa ingine huko, watu walikufa. Wanamchokora huko kuma yeye kutoa. Sahii ameosa anatoka usa huko chini. Sawa? Bali mamangu ako uhai. Takataka. When you started, finish. Don't joke with me. Angalia kingine kanafanya ochi. Wewe nataka kuona Jennifer kula akisha kumaliza ukuje tukutusi. Unafanya nini hapa hii takataka hii na wewe? Unaongea Kikuyu. Unafikiri hapa ni mamako? Hapa ni tu tamu. Takataka hizi. Mimi mnafikiria mtaniweza? Bora unipe pesa. Ndio pe ile mumbwa zenu. Sasa kuna mafi. Takataka. Don't joke with me. Unanitusia mamangu ako uhai. Mamako uko akuko chini anaingizwa vichokora, anaingizwa na mifupa ya watu walikufa. Chira sahii anamtomba. Sahii ile maiti zote zimekufa Kisii na mchokora mkundu. Takataka. Wewe ujiendelea kuinua mkono, nitakupuli wewe unijui. Takataka. Endelea kuongea Kikuyu keni keni. Mimi hamna.
Wewe, wewe Jeffrey, nimekuambia nitafira mamako mkundu.
Na mimi ni nani?
Okay.
Nitakupeleka mbio mpaka ujiue.
Nitampaka mafuta ile inaitwa ile
Bora sifanyi kazi. Don't joke with me.
ile mafuta ya Kenya kwa mamako.
Unaona mama yako pale alikuza hiyo siku.
Kuna sikiza wewe umbwai gasia, nikiongea unanyama.
Alitoka akatoka na hiyo kisasi.
Sasa nitapaka ile inaitwa Vaseline.
Akatoka na ile maji. Ile maji mimi ndio nilichukua.
Naweka Vaseline moja, Vaseline naweka napaka
Daktari sawa. Saa hii wewe nimekuweka wa nyungu mbwa.
wewe kama kuna wewe napaka mamako mafuta hey, yes.
Unasikia? Na mimi napaka babako mafuta kwa mkono na mtomba huko akiwa chini amekufa.
Yeah. Sikiza wewe ni naweka mamako kwa mkundu yake hivi, naweka Vaseline, naweka mboro inaingia vizuri, alafu natoa naweka kwa kuma, alafu namzalisha.
Sawa? Sawa. Na wewe mamako namuweka mafuta kwa babako namuingiza mboro na muletea mifupa.
Utakuja kuniita baba wewe mbwai, ile uniheshimu.
Sawa? Namuingiza mboro huyo mtoto wa unaona watoto wako watoto wako naingiza mboro na watoa na mafi.
Acheza cheza music but fuck it.
Life is the hardest experience.
Cheza music.
Watoto wako warepiwe.
Whoever feeds you controls you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.